Kwa ajili ya siku tena ya leo.
Leo ni siku ya 11.
Siku ya 11.
Siku ya ubora na heshima tena.
Siku ya ubora na heshima tele.
Safari yangu ni safari ya ukombozi.
Safari yangu ni safari ya ukombozi.
Maisha ya kiroho ni maisha ya nafsi.
Maisha ya kiroho ni maisha ya nafsi.
Maisha ya nafsi ni maisha ya rohoni.
Maisha ya nafsi ni maisha ya rohoni.
Pale roho inapokombolewa,
Pale roho inapokombolewa,
nafsi inakombolewa pia.
Nafsi inakombolewa pia.
Mwili unakombolewa pia.
Mwili unakombolewa pia.
Natangaza nisiachwe.
Natangaza nisiachwe.
Natangaza nisiwe chini ya mateka.
Natangaza nisiwe chini ya mateka.
Mateka katika ulimwengu wa kuzimu.
Mateka katika ulimwengu wa kuzimu.
Ninakataa katika jina la Yesu.
Ninakataa katika jina la Yesu.
Yesu Kristo ni njia na uzima.
Yesu Kristo ni njia na uzima.
Wewe ulisema kila ajaye kwako
Wewe ulisema kila ajaye kwako Hatopotea.
hatapotea. Ninaamini ya kwamba sitapotea.
Ninaamini ya kwamba Sitapotea.
Wewe ni Mungu wangu.
Wewe ni Mungu wangu.
Kisha ukasema,
Kisha ukasema,
ni afadhali mimi niondoke,
ni afadhali mimi niondoke,
ili nimpishe yule msaidizi.
Ili nimpishe yule msaidizi.
Sawa na Yohana mlango wa 14.
Sawa na Yohana mlango wa 14.
Biblia inasema, yuaja yule Roho Mtakatifu,
Biblia inasema, yuaja yule Roho Mtakatifu, naye atawasaidia namna ya kuomba, namna ya kusema.
naye atawasaidia namna ya kuomba, namna ya kusema, Nimeshindwa hata kujiongea kwa mambo mazuri,
Nimeshindwa hata kujiombea kwa mambo mazuri,
kwa sababu nafsi yangu imedhoofishwa.
Kwa sababu nafsi yangu imedhoofishwa.
Naomba unikomboe Bwana.
Naomba unikomboe Bwana.
Ewe Roho Mtakatifu, anzisha maisha mapya ndani yangu,
Ewe Roho Mtakatifu, anzisha maisha mapya ndani yangu,
ili mahali pa chini pasiwe sehemu yangu,
ili mahali pa chini pasiwe sehemu yangu,
ili aibu isiwe sehemu yangu,
ili aibu isiwe sehemu yangu,
kushindwa kusiwe sehemu yangu,
kushindwa kusiwe sehemu yangu, umaskini usiwe sehemu yangu.
umaskini usiwe sehemu yangu, Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza siku ya leo,
Ninatangaza siku ya leo,
kutoka chini ya himaya ya kuzimu,
kutoka chini ya himaya ya kuzimu,
dhidi ya himaya ya ufalme wa kichawi,
dhidi ya himaya ya ufalme wa kichawi, au ule ukuhani wa kichawi,
au ule ukuhani wa kichawi, matendo ya siri ya giza,
matendo ya siri ya giza, ninayakataa leo, ninayapinga leo, Katika jina la Yesu.
ninayakataa leo, ninayapinga leo, katika jina la Yesu. Haijalishi namna nilivyozaliwa,
Haijalishi namna nilivyozaliwa,
nikaunganishwa na yale matendo ya siri,
nikaunganishwa na yale matendo ya siri,
kwa sababu nilikuwa bado sijui.
Kwa sababu nilikuwa bado sijui.
Biblia inasema, wakati ule ambao mwanadamu alikosa kujua,
Biblia inasema, wakati ule ambao mwanadamu alikosa kujua
makosa aliyotendwa na mwanadamu,
makosa yaliyotendwa na wanadamu, Mungu aliona sio kitu.
Mungu aliona sio kitu. Lakini mara baada ya kujua,
Lakini mara baada ya kujua,
hukumu ikaanza kuingia.
Hukumu ikaanza kuingia.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sasa na Isaya mlango wa 7.
Sasa na Isaya mlango wa 7.
Biblia inasema, Bwana atakapojua kubainisha,
Biblia inasema, Bwana atakapojua kubainisha, atakapojua kutofautisha
atakapojua kutofautisha, lipi lililo jema, na lipi ni baya,
lipi lililo jema,
na lipi ni baya,
achague jema au aache baya,
achague jema au aache baya,
ndipo atakapokula asali na maziwa,
ndipo atakapokula asali na maziwa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Natangaza fahamu zangu ziachiliwe.
Natangaza fahamu zangu ziachiliwe.
Ubongo wangu uachiliwe sasa.
Ubongo wangu uachiliwe sasa.
Natangaza ulimwengu wa fahamu.
Natangaza ulimwengu wa fahamu.
Ulimwengu wa maarifa uje.
Ulimwengu wa maarifa uje.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe nafsi yangu, anza kupokea taarifa njema.
Ewe nafsi yangu, Anza kupokea taarifa njema.
Taarifa zilizo bora.
Taarifa zilizo bora.
Kuacha mabaya.
Kuacha mabaya.
Kuacha uovu.
Kuacha uovu.
Kupinga umaskini.
Kupinga umaskini.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kukataa kujiunganisha.
Kukataa kujiunganisha Na watu wasiofaa.
na watu wasiofaa. Mazingira mabaya.
Mazingira mabaya.
Hayo nayakataa.
Hayo nayakataa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza leo.
Ninatangaza leo.
Kila neno linavaa mwili.
Kila neno linavaa mwili.
Yesu ulisema.
Yesu ulisema.
Kwenye Yohana 10:10.
Kwenye Yohana 10:10.
Mwivi haji.
Mwivi haji.
Ila auwe na kuchinja.
Ila auwe na kuchinja.
Bali wewe ulikuja.
Bali wewe ulikuja Ili sisi tuwe na uzima.
ili sisi tuwe na uzima. Tena uzima tele.
Tena uzima tele.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Naishibisha nafsi yangu.
Naishibisha nafsi yangu.
Baraka zote tisa.
Baraka zote tisa.
Natangaza kumiliki.
Natangaza kumiliki.
Natangaza kutawala.
Natangaza kutawala.
Natangaza kuongezeka.
Natangaza kuongezeka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo Inanena mema.
inanena mema. Ewe damu ya Yesu.
Ewe damu ya Yesu.
Nena mema maishani mwangu.
Nena mema maishani mwangu.
Nena mema kwenye maisha.
Nena mema kwenye maisha.
Nena mema kwenye mifupa yangu.
Nena mema kwenye mifupa yangu.
Kwenye mishipa.
Kwenye mishipa.
Kwenye tumbo.
Kwenye tumbo.
Kwenye kichwa changu.
Kwenye kichwa changu.
Nena mema.
Nena mema.
Ewe damu.
Ewe damu
iliyomwagika chini.
Iliyomwagika chini.
Makaburi ya wafu.
Makaburi ya wafu.
Waliolala katika wema.
Waliolala katika wema.
Waliweza kufufuka.
Waliweza kufufuka.
Nami natangaza leo.
Nami natangaza leo.
Nafsi yangu kama iliibwa.
Nafsi yangu kama iliibwa.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Nairejesha sasa.
Nairejesha sasa.
Nairejesha sasa.
Nairejesha sasa.
Naita kwa jina lake.
Naita kwa jina lake.
Ewe TM.
Ewe Julius.
Njoo. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza leo.
Natangaza leo.
Hautabaki gerezani.
Hautabaki gerezani.
Hautapelekwa hospitalini.
Hautapelekwa hospitali.
Hautakuwa tena mtumwa.
Hautakuwa tena mtumwa.
Hautanaswa kwenye matope.
Hautanaswa kwenye matope.
Hautabaki kwenye uzinzi.
Hautabaki kwenye uzinzi.
Hautabaki kwenye uasherati.
Hautabaki kwenye uasherati.
Hautabaki kwenye ulevi.
Hautabaki kwenye uasherati.
Ewe nafsi yangu.
Ewe nafsi yangu.
Njoo.
Njoo.
Ewe nafsi yangu.
Ewe nafsi yangu.
Jue Mungu wa mbinguni.
Jue Mungu wa mbinguni.
Jue Yesu Kristo.
Jue Yesu Kristo.
Jue Roho Mtakatifu.
Jue Roho Mtakatifu.
Yajue matendo mema.
Yajue matendo mema.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakutoa mahali pa chini.
Na kutoa mahali pa chini.
Ewe nafsi yangu.
Ewe nafsi yangu.
Na kuleta kwenye kiti.
Na kuleta kwenye kiti.
Kiti cha furaha.
Kiti cha furaha.
Kiti cha amani.
Kiti cha amani.
Kiti cha utajiri.
Kiti cha utajiri.
Kiti cha furaha.
Kiti cha furaha.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hakuna uchawi.
Hakuna uchawi Utakao kuondoa hapo.
utakao kuondoa hapo. Ewe TM.
Ewe Julius.
Na kuvesha mavazi.
Na kuvesha mavazi.
Mavazi ya heshima.
Mavazi ya heshima.
Mavazi ya ubora.
Mavazi ya ubora.
Mavazi ya nguvu.
Mavazi ya nguvu.
Mavazi ya kibali.
Mavazi ya kibali.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakuunganisha.
Ninakuunganisha
na ulimwengu wa fedha.
Ulimwengu wa fedha.
Kamba ya fedha.
Kamba ya fedha.
Receive now.
Receive now.
Receive now.
Receive now.
Pokea sasa.
Pokea sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ni hai.
Mimi ni hai.
Mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Mimi ni mtu yule.
Mimi ni mtu yule Ninayeshangiliwa na Kristo.
ninayeshangiliwa na Kristo. Ninayeshangiliwa na Mungu.
Ninayeshangiliwa na Mungu.
Mimi ninayefaa sana.
Mimi ninayefaa sana.
Mimi ninayefaa sana.
Mimi ninayefaa sana.
Ulimwengu wa kazi.
Ulimwengu wa kazi.
Ulimwengu wa huduma.
Ulimwengu wa huduma.
Ulimwengu wa biashara.
Ulimwengu wa biashara.
Mimi nafaa sana.
Mimi nafaa sana.
Shangilia Bwana Yesu kama unafaa sana.
Amina.
Mwambie jirani yako karibu sana kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho.
Karibu sana kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho.
Shike mkono wake wa kulia, mwambie mostly welcome.
Karibu sana.
Mpe Yesu makofi kama unapenda.
Oh yes.
Hii ni episode ya 11 tangu tumeanza kugundua nafsi zetu. Si ndivyo? Tulianza na eneo linasema discover your soul under attack. Tukasema igundue nafsi yako chini ya mashambulizi. Tulisafiri sana, mpigie Yesu makofi.
Amina.
Kama kuna mtu ametoka kwenye eneo fulani, basi sema amina. Kama kuna mtu ametoka, sema amen.
Amina.
Nani ametoka?
Nani kuna eneo ameanza kuachana na watu fulani fulani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Brother Kaganga, nitakupa siku moja nafasi ushuhudie. Wewe ni mwalimu wangu sasa. Amen. Kuna jambo leo ulinishuhudia. Nikasema anaifuata ni mimi. Yesu makofi. Hallelujah. Natamani nianze na hii kitu kinachoitwa understanding thrones for destinies.
Kuelewa viti vya enzi kwa ajili ya hatima.
Kabla sijaanza hapo, natamani tumalizie kategori ya jana, si ndivyo? Au niache pale? Kwa sababu ni nutshell, si ndivyo? Nimalizie pale. Alafu hii title ni fupi sana lakini ina maana kubwa sana. Amen.
Yes, amen.
Na nataka maliza na mimi hizi subject. Wow, kaa kwenye kiti ambacho umepewa, alafu unapokaa sema adui zangu nimewakalia.
Adui zangu nimewakalia hapa.
Maanisha sema adui zangu nimewakalia.
Adui zangu nimewakalia.
Hivyo nani asiyopenda adui zake awakalie? Sema sasa mimi nimekukalia leo kwa imani. Alafu sema leo nimekukanyaga chini ya miguu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Gladys nimekuona, jipigie makofi. Fares nimekuona, jipigie makofi. Fares, nipe neno la matumaini kama mwalimu. How are you doing so far?
Unaendeleaje?
May you speak it out loudly, please.
Zungumza kwa sauti.
Wow. Naweza kuiamini nafsi yako sasa kabisa. Usiniambie. Naweza nikaiamini nafsi yako. Kesho, amini jioni ya leo ukaenda saluni moja nzuri. Uambie tu kunyoe vizuri. Sawa? Hii ni agizo la baba kuhani. Na hela natoa hapa sasa hizi. Kunyoe vizuri. I don't know kama ile sio kipara ile nini? Unaita nini? Nini ile? So punk ile nini? Unga unga nini inaitwa nini ile? Sawa baba, njoo chukua hii hela. Njoo. Njoo chukua hela. Nataka nikupe fedha ya kunyoa. Sawa? Alafu na mara ya mwisho ulifanya nini scrub? Sasa hii fedha kunyoa na scrub. Sawa? Nataka ukapiga afu kesho nikuone unang'aa serious. Ndio maana nimeuliza, je, naweza kuiamini nafsi yako? Brother, shemeji utampeleka. Kuna saluni huwa unanyoa, utauliza ni hapa kidogo na amini amini hapa Ihumwa. Sawa? Pale unampeleka pale. Unampeleka shemwe? Si ndivyo? Utampeleka shemu, mwambie, si ndivyo utasema mwenyewe, si ndivyo? Style unayotaka kuinyoa. Lakini lazima upige scrub ya maana. Umeelewa vizuri? Na maana kwa sababu na maana kusema hivyo. Nipigieni makofi kwa sababu naishi nyuma ya revelation. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna watu wana wivu hapa, watu wivu tu. Yaani unajua nafsi isipokombolewa ni wivu tu. Sasa baba huyu mtumishi, mimi hapa jua nina njaa. Kama una njaa si ya kwako, kivyako. Mimi najua nafsi ikishafikiwa inaanza kupata utajiri.
Amina.
Amen.
Amina.
Shida nafsi yako haijafikiwa, lakini itafikiwa tu. Siongee na wewe, naongea na wale ambao wananitazama. Bwana Yesu asifiwe. So jana tukasema kuna njia kadhaa wa kadhaa ambazo hizo zinaweza zikatumika kushinda nini? Occultism tuliangalia pale tena taratibu.
Uchawi.
Lakini somo la leo ni fupi sana. Nikasema ngoja tu nijaribu pale. Nafikiri mnanielewa, mwanafunzi mzuri alisema amina nguvu.
Amina.
Wangapi wananikumbusha, wanaweza kanikumbusha jana nikasema the most important ways to overcome occultism.
Njia za muhimu sana kushinda sayansi ya giza.
Nani alikwenda kasoma? Yaani akasoma, yani nikajua nimetoka kini nikasoma, nikajua hizi njia nikizitumia nashinda ule ukuhani wa kichawi. Akasema ukuhani wa kichawi ni nini? Ni vizuri pia mwanafunzi mzuri akaniambia, ili na usiponiambia sitaweza kuendelea pale mbele. What is occultism? Ukuhani wa kichawi ni nini? Nyosha mkono mwanafunzi mzuri pale. Hii ni darasa la saa ya urejesho tafadhali. Kwani mmoja tu alikuwepo, si ndivyo?
Amen.
Ukuhani wa kichawi ni nini?
Kwa sababu mmoja, okay. Yes. Sema kwa sauti tu. Ukuhani wa kichawi ni nini?
Ukuhani wa kichawi ni ile hali ambayo mwanadamu anajihusisha na matendo mabaya ya giza.
Wow, mpaka hapo usiendelee, kaa.
Yaliyo ya siri.
Mpaka hapo usiendelee, mpigie Mungu makofi kwa ajili yake. Mwanafunzi mzuri ni mwanadamu anapojihusisha na matendo ya nini? Ya giza lakini ya siri. Mostly important.
Cha muhimu sana.
Sawa, kujua ni matendo lakini ni ya siri. So chochote kile ambacho unajihusisha nacho lakini ni cha siri, alafu kimebeba sifa ya giza, huo ni occultism.
Uchawi.
Hii ni occultism. Tunasema uzinzi ni occultism kwa sababu unatendwa kwa siri. Tunakubaliana eh?
Amina.
Tunakubaliana?
Amina.
Amina ni ndogo sana tafadhali.
Amina.
Sijawahi kuona mtu anazini hivi, sio? Uzinzi ni kufanya sex, sema ni sex.
Sex.
Kabla ya ndoa, nje ya ndoa. Most importantly, tunasema committing adultery, wale ambao wameshaoa na kuolewa, Inasimama kuwa ni uzinzi.
kutenda uzinzi Oh, yes.
Namba mbili tunasema uasherati ni occultism. Amen.
Amina.
Au ukahaba ni occultism. Mithali 6:26 inasema hii yote unapofanya, unapocommit hii mambo ambayo nimeyataja yanakwenda kuathiri kiwanda chako cha uhai ambacho kinaitwa nafsi. Tunaona vizuri hapa? Na mwanadamu ili aweze kuitwa mwanadamu aliye hai ni soul, a living soul.
Nafsi iliyo hai.
Nafsi iliyo hai. Na ukuhani wa kichawi, moja ya kazi kubwa ni kuharibu nafsi yako. Ikishadhoofishwa nafsi yako, unakosa mlango wa ufahamu. Na mlango wa ufahamu ukidhoofishwa, unakosa taarifa, maarifa. Mambo mangapi? Nafsi ikishabanwa, nafsi ikishakamatwa, mrija wa medium, tunasema medium. Kuna source, kuna medium and kwenye communication kuna chanzo, kuna njia and receiver. Tunaelewa vizuri hapo?
Mpokeaji.
Kwa hiyo kichwa chako ni receiver.
Ni mpokeaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chanzo cha ubora wa mwanadamu yoyote kinapatikana kwenye nafsi.
Amina.
Matokeo, utendaji, matokeo ya kiutendaji yanamaliziwa na nini? Kichwa chako kwenye ubongo. Tunaelewana?
Amen.
Ndio maana ukisikia maumivu unasema naumwa wapi? Wewe unaumwa wapi? Unasikia naumwa hapa. Huu mkono wenyewe hauwezi onesha. Lakini kwa sababu tayari taarifa nafsi yako imesikia maumivu. Umeelewa vizuri? Taarifa zimesafiri zikaenda kwenye brain. Brain zikachakata ikaenda kwenye milango ya fahamu. Milango mingapi? Si ndivyo?
Amen.
Kwa hiyo sasa kama ni milango mitano, maana yake sasa ubongo unasema mkono nyanyua, onesha ninasikia maumivu wapi. Pigeni makofi hapa.
Amen.
Kwa hiyo tulifika namba 4, sio? Tusirudi pale. Tukasema namba 1 ambayo ingefaa kutajwa, moja ya njia sahihi ya kushinda occultism ni kumpokea Yesu Kristo. Lakini nikasema tulitaja nyingineyo, si ndivyo? Kwamba ni kuokoka. Kuokoka ni nini? Ni kutubu dhambi zako, kuziacha. Amen. Lakini simply meaning of salvation, ni kuacha matendo ya ni kuacha dhambi ya kutenda.
maana halisi ya ukombozi,
Simply meaning of salvation.
Maana rahisi ya ukombozi,
kuacha dhambi za kutenda.
Amen.
Au makosa ya kutenda. Mfano, nikasema kuvuta sigara, kuvuta bange, kutumia madawa ya kulevya. Twende, dhambi ya kutenda nini? Ulevi.
Oh, yes.
Ni dhambi za nini?
Za kutenda.
Ambazo obviously unaweza kusema naacha leo.
Jipigie makofi. Lakini hatua ya pili nikasema sanctification.
Utakaso.
Utakaso ni hatua ya ndani ambayo inahusiana kwanza na soul yako, nafsi, kwa sababu ni eneo la ndani. Kinachoathiriwa sio ngozi, inayoathiriwa ni nafsi. Na nafsi ilipoathiriwa, matendo dhahiri ya mwili yanaanza kuonekana. Ndio hiyo ulafi, uvutaji, ulevi vinatokea hapo. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Kwa hiyo utakaso tukasema ni ulimwengu wa kushughulika na dhambi za ndani.
Amina.
Ambazo zinagusa hisia. Umeelewa?
Amina.
Narudia, zinagusa nini?
Hisia.
Nani anakasirika hapa? Nani ana hasira? Wote sio hamna hasira?
Tunazo.
Kila mmoja ana hasira. Hasira ni ulimwengu unaogusa hisia. Yaani kuna kitu kama najisikia vibaya, eti? Tunaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo kazi ya utakaso ni kushughulikia matendo ya ndani ambayo mtu kwa kawaida hawezi kuyaona, na mtu hawezi kusaidia, hawezi. Hasira, mtu anaweza kusaidia hasira? Maumivu ya ndani, the way unaifeel, unavyojisikia ndani, mtu mwingine hajisikii hivyo, sio?
Amina.
Naye anajisikia jambo hili ninalofanya ni baya, lakini umejikuta umefanya. Tuliangalia Yeremia sura Warumi sura ya 7 ule mstari wa 14 mpaka 10 na ngapi? 19. Paulo anasema nimejitahidi sana, lakini sio mimi ninayefanya haya, bali ni dhambi ikayo ndani. Yaani no one can, hakuna mtu anaweza kaja akakusaidia katika matendo hayo ya ndani. Hasira, tukasema tamaa ya mwili. Hai, tamaa ya mwili, si mnaona mwili, unaona, lakini inaanzia wapi? Kwenye soul. Unaweza kuona mtu anatamani mwanamke, anatamani mwanaume. Hii ni vitu vya ndani. Hata nikakuombea, nikakuwekea mkono kichwani hivi, nikakumwagia mafuta ya upako, nikakumwagia udongo wa upako, umeelewa? Haitaweza toka. Nisaidie kusema amina nguvu.
Amina.
Ambayo sasa utokaji wake ndio hizo njia ambazo nazitaja sasa. Nitajitoaje hapa? Number 1, tunasema kumkiri Yesu Kristo, unaizoesha nafsi yako kwamba nafsi ulikosea, si ndivyo?
Amina.
Njia yako sio hiyo, maisha yako sio, kwa kukiri kwa kinywa chako. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Rumi 10:17, twende pale tuangalie kidogo pale. Hapo tuangalie 9, anasema basi imani chanzo chake kusikia. Umeelewa? Hapo. Tumshangilie Bwana Yesu. Hepi, umeelewa mwanangu? Basi imani chanzo chake nini?
Ni kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la Shangilie Mungu wa mbinguni.
Kristo.
Hasa uponyaji wa soul zetu unaanziaga hapa. Unaanzia wapi? Hapa. Tunaelewana vizuri? Unaweza ukawa addicted. Unaweza ukawa umejeruhiwa. Unaweza kuwa umenajisika kwa namna yote. Hautaweza kutoka kwenye unajisi huo mpaka umesikia habari ya uponyaji. Twende Marko sura ngapi ile? Yes, very good. Kumbe umeshaanza kuelewa vizuri. Marko, andika mwenyewe wewe, mimi nitajua tu. Amen. Kwanza unasikia. Asema na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka mingapi? 12. Sawa? Marko 5:25 mpaka 28. Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu mengi wengi. Amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo. Gladys, nafikiri unakumbuka ile kitu nilikwambia. Hatua ngapi tulikuwa? Hatua 5, sio? Za uponyaji. Nisikilize na natoa tena hatua ngapi? 5. Faris. Hatua ngapi? Hatua ngapi kanisa?
5.
Hatua ngapi wanafunzi?
5.
Tumpigie Mungu makofi hapa. Na kila mmoja asibebe, yani ukizichukua zifanyie kazi. Ukienda uhitaji mimi tena nije kule kwako. Anza kufanya kazi. Umesikia nini? Huwezi kuestablish, huwezi kuanzisha kiwanda bila kusikia taarifa za kiwanda. Pokea hiyo sasa.
Amen.
Kiwanda gani? Unataka uzalishe nini?
Kuna hii dili, my brother siku moja akaniambia ukipata fedha ebo nunua mashine za kutengeneza. Wewe unakumbuka misumari? Nakutaja kabisa hapa. Unakumbuka vizuri? Lakini hii hapa ulisikia na ukathibitisha kwa sababu umekuwa mzuri sana kwenye kutafuta taarifa. That's great. Anasema na kuteswa kwa mateso mengi ya mikono ya matibabu wengi. Amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa nini? Mbaya.
Mbaya.
Yaani unasaidiwa, mnielewa vizuri hapa. Yaani unasaidiwa, lakini huyo mama tatizo lake sio la mwili. Huyo mama tatizo lake lilikuwa la nafsi. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo matabibu walikuwa kumtibu yule mama, walikuwa wakitibu mwili, walikuwa watibu soul, walikuwa watibu nafsi. Kwa sababu tatizo limekwenda limevamia nafsi. Na kwenye nafsi nikasema kuna uhai. Nafsi yako imebeba hisia, imebeba utashi, imebeba nia. Kwa hivyo ndivyo vilikuwa vimejeruhiwa ndani. Mnielewa vizuri hapo?
Amina.
Biblia inasema kwamba amegharimiwa kwa gharama nyingi. Ndugu zake wametoa fedha mingi. Mume wake inawezekana pengine aliolewa na akafika mahali mpaka akaamua kumkimbia. Amepelekwa na madaktari aina zote za madaktari, lakini kusimfae kitu. Huwezi kumwambia mtu aache kulewa kama ulevi wake ulikuwa nyuma ya kutibu maisha au mawazo yanayotokana na kuachwa na mke wake. Mnanielewa vizuri hapa?
Amina.
Yaani aliachwa na mke au aliachwa na mume, akaanza kufikiria, fikra zikaenda kuathiri misuli, mishipa. Hata akasema ili niweze kuwa nafuu, ngoja niende baa nikanywe 2 3. Kumbuka hiyo haiponyi, hiyo haiathiri mwili, inakwenda kuathiri nafsi, kwa sababu kilichoteswa ni nafsi. Kwa hiyo akaenda kunywa pombe ili aridhike, matokeo yake hajaridhika tena, kwa sababu nafsi hairidhiki. Ndio maana kuna mtu anaweza akaacha pombe leo, ni kwa sababu alikutana marafiki na nini, umeelewa? Lakini kuna mtu hawezi acha hiyo pombe wala hawezi acha uzinzi. Kwa sababu gani? Alikwenda nje ya ndoa nyuma ya kulipiza, kwa sababu mke wake alitoka nje ya ndoa. Na alipotoka nje ya ndoa akaumia ndani. Semeni ndani.
Ndani.
Ndani ya wapi? Semeni wote, ndani ya nafsi. Na alipo ndani ya nafsi yake, nafsi ilipojeruhiwa, sikiliza, anakwenda kutimiza matakwa ya mwili ya nafsi. Mnijibu baraka. Anakwenda nje ya ndoa, anakwenda kutimiza matakwa ya mwili ya nafsi. Ya nafsi sio mwili tena. Kwa hiyo maana yake nini? Nafsi hiyo imeshakuwa connected, imeshaingizwa. Na kumbuka kule mbele tuangalia, imeshaingizwa kwenye agano, covenant. Na ili mtu aweze kumtoa, aweze kumwokoa, lazima uweke agano juu ya maisha yake. Mbona umekaa kimya? Lazima gharama ya agano. Ndio maana kuna wakati unaambiwa wewe itabidi ufungiwe ndani, wewe inabidi utulie sehemu fulani, na kila siku tunaonana, na kila siku iko hivi. Wengi wanakwenda mbali kabisa. Hivyo kwa mfano, kijana ambaye ameokoka na alimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, amekulia katika wokovu, mnaelewa vizuri? Baba yake ni mzee wa kanisa au ni mchungaji kama alivyo pale Alfa. Alafu baadaye asione thamani ya kumwabudu Mungu wa baba yake. Maana yake nini? Amekaa na baba yake na mama yake, usugu haukuwa mwilini, yaani yale mazoea. Usugu ulienda kwenye nafsi, kwa sababu anamuona baba yake na anamsikia anaomba, anasema kwa jina la Yesu, mama yake anaomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo maisha ya mazoea yakaenda kuzoea nafsi, sio mwili. Kwa hiyo huwezi kumwambia baada ya wokovu huyu, kwa sababu anasema mimi najua kwa sababu nimezaliwa kwa nyumba nini ya wokovu. Ndio maana watoto wa wachungaji wengi utakuta ni walevi, ni wazinzi, tabia mbaya. Hamjakutana kuna macho? Kwa sababu kilichoathirika sio mwili, kinachoathirika ni soul. Uathirika wa nafsi ni mbaya sana kwenye maisha yako. Ni vizuri ukanisaidia kusema, Baba tafadhali Roho Mtakatifu apite na nisaidie. Huyo mama aliathiriwa na nafsi, Haikuathirika mwili, hatujui kule mwanzoni. Mpaka anatoka na damu, hatujui, si ndivyo? Lakini angalia madaktari wengi walimtibu, hakuna uponyaji. Hii inawezekana jamani? Alishafanywa mpaka kacha za kutosha, inawezekana eh? Lakini hamna uponyaji. Sasa sikiliza, anasema hivi. Tusome wote pale, 1 2 3 kwa sauti kubwa mpaka kule mbinguni asikie.
Aliposikia habari za Yesu.
Mbona mimi sijasikia vizuri? 1 2 3.
Aliposikia habari za Yesu.
Aliposikia habari za Yesu. Tuache. Tunajua sifa za Yesu ni nyingi. Alisikia habari za Yesu, si ndio? Alisikia Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Yesu ni mfariji. Haya ni mambo ya nafsi. Naongea na mtu. Kuna mtu anaponywa hapo?
Amina.
Ete? Ete? Aliposikia, hatua ya kwanza Gladys ya uponyaji wa nafsi yako ni kusikia. Nakupa kategori nyingine, achana hizi. Ni kusikia. Usifanye biashara yoyote ambayo hujawahi kuisikia. Namba 2, hatua andikeni haraka. Namba 2, kuwaza. Kuna tofauti kati ya kuwaza na kufikiri. Mnisaidie. Tunaona vizuri hapo? Kuna tofauti kati ya kuwaza na nini? Kuwaza unawaza vitu vingi randomly. Kufikiri ni specific. Kwa hiyo hatua ya pili ni kuwaza. Unawaza na ni hatua nzuri ya uponyaji, mnanielewa? Unawaza hivi, haya maisha mpaka lini mimi? Unasikia? Hivi ni mimi peke yangu. Kwenye ukoo nimezaliwa peke yangu mimi. Mbona wenzangu wote wamefanikiwa? Why me? Why always me?
Kwa nini kila siku mimi?
Namkumbuka mchezaji mmoja anaitwa Balotelli. Alikuwa very skilled player.
Mwenye kipaji kikubwa sana.
Kabisa. Lakini Balotelli alikuwa haathiriwi na pombe. Balotelli alikuwa anaathiriwa na maneno ya watu. Kwanza alikuwa anaambiwa ni mweusi Mwafrika. Kwa hiyo ikabidi siku moja akiwa anachezea Man City, ikabidi acheze kwa bidii ili kuonesha wana, mimi weusi wangu sio nafsi yangu ilivyo. Akacheza kwa bidii sana.
Amina.
Akafunga goli.
Amina.
Amevaa ndani akaandika why always me?
Kwa nini siku zote mimi tu?
Ile ni nafsini. Kwa ndivyo ilivyo kwenye kuwaza, unawaza kwa nini kila siku mimi? Kwa nini sio wenzangu? Wakati mwingine kwenye kuwaza kuna kilio, kwenye kuwaza kuna kukata tamaa, kwenye kuwaza kuna kushindwa kuendelea na jambo fulani. Umewaza, lakini hatua ya uponyaji wako, mshangilie Bwana Yesu.
Amina.
Namba 3 ni kufikiri. Nimewaza mengi sasa, si ndivyo? Wamenisema sana, maisha yamekuwa hivi. Let them talk. Amen.
Acha waseme.
Let them talk against me.
Acha wazungumze kinyume changu, lakini mimi sijali.
But I don't care. I have my own assignment to do right now.
Nina kazi zangu za kufanya wakati huu.
Somebody say amen.
Amen.
Kwa ninayo assignment.
Amina.
Unapofikia hapo basi unarudi kwenye sura na mfano wa Mungu. Makofi matatu.
Amina.
Ndipo unagundua kwamba mimi sijaachwa kwa bahati mbaya. Mimi na assignment yangu.
Nina kazi maalum.
Haijalishi nimeathirika vya kutosha.
Oh yes.
Haijalishi nililewa sana. Haijalishi nilikuwa mzinzi sana.
Amen.
I have an assignment.
Ninayo kazi ya kufanya.
You know what?
Unajua nini?
Unapokuwa na assignment, unapofika kwenye hatua sasa, ile hatua ya nini?
Unapokuwa na kazi,
Ya kufikiri. Nipigeni makofi.
Amina.
Unapowaza unaingia kwenye ulimwengu wa wandering. Wandering.
Kutembea tembea.
Wandering, kuzurura. Unazurura zurura tu. Lakini when you come to the point of thinking,
Ukija kwenye swala, kwenye point ya kufikiri,
you are really finding or looking a place to sit.
unatafuta mahali pa kukaa.
Now I have an assignment to do.
Sasa ni kazi ya kufanya.
Sijipigia makofi. Nani amefika hapo? Sikiliza wewe. Sasa na assignment.
Nina kazi.
Nilikuwa na marafiki wengi kumbe ni wambea.
Amina.
Unaelewa vizuri hapo?
Amina.
Hatua kuwaza hiyo. Nilikuwa napoteza fedha mingi sana kuwasaidia watu, lakini wao nisaidii.
Lakini mimi maisha yangu je? Kwenye kufikiri unajiuliza zaidi, unauliza zaidi thamani ya maisha yako. Mimi nitaishi vipi kwenye hii hali? Kama una watoto, watoto wangu itakuwa ni je? Kama una mrembo, sema kama nina mrembo. Sema ataishi vipi mrembo wangu?
Oh yes.
Kama una handsome itakuwaje? Ha, come on. Hata kwenye kufikiri hapo ni kwamba kwenye kuwaza hasira za kuja, umeelewa? Kwenye kufikiri hasira hamna, umetulia, unapata utulivu. Ndio maana wenzetu kule ukiangalia wanasema hivi, ni vizuri ukapata muda wako ku relax. Kwenye ku relax kuna kitu unakwenda kufanya. Oh, namchomoa mtu mmoja hapa atoke kwenye kusikia. Jipigia makofi.
Amina.
Njoo kwenye kuwaza. Pale usikae sana. Kwenye kuwaza ulimwengu wa kukaa sana utakufa. Wengi wanapotea kwenye kuwaza. Wananielewa tu wasema amina nguvu pale.
Amina.
Kule nyuma sema amina wewe kule.
Amen.
Kwenye kuwaza watu wengi wamechengwa. Ukimkuta mtu anawaza, akamwambia wewe unawaza nini? Yaani hapo si nifanye hiki, si nifanye hiki. Asikilize, fanya hii hapa. Unaweza kupata makansela kwenye kuwaza. Na wengi wamepotea hapo.
Washauri.
Wengi wamepotea hapo. Hebu just imagine umewaza kwa habari ya mwili wako. Jinsi ulivyokaa. Unanyoa panki muda wote. Jinsi ulivyokaa, unafika sio namba 8. Hiyo namba 8 sio nani amekuambia. Una mashavu na dimples sijui. Hiyo dimple imekukuaje? Una muda wote unajishughulisha tu na kuwaza. Labda ninapoongea na mtu nifanye yani dimple ifanye nini? Ingie. Hapo hapo unasikia tu wewe ni mzuri sana. Let me tell you this.
Nikwambie.
Nafsi yako haina utani.
Oh yes.
Nafsi yako haijui utani. Nafsi yako inachojua yenyewe ulichosema ni sahihi.
Amina.
Hata kama umesifiwa meno matatu yameng'oka, alafu mtu akwambia una meno mazuri, nafsi inajua kwamba una meno mazuri. Yaani nafsi. Huwa nimefunga ningeomba maparachichi kama ungebeba. Kwa hiyo unaanza kuona, twende kule mama, hatua ya pili nimesema ya nini? Kuwaza. Hatua ya tatu kufikiri, sio? Hatua ya nne kwenye hapa kufikiri, happy, take it seriously. Kwenye kufikiri hapa unaanza kusema hivi, sawa? Sasa nitaanzeje hiyo biashara? Nitaanzeje wakati mtaji sina? Kwenye kufikiri, eh? Na nikipata mtaji, hii biashara ni biashara gani? Nitafanyia wapi? Kwenye kufikiri unapata majibu. Unapata nini?
Majibu.
Huyu mama alipata majibu kwenye kufikiri. Akasema, sikiliza, nimekaa kwa miaka mingi, miaka 12 kwenye kiti, kwenye throne,
kwenye kiti cha enzi.
Mashetani wanaweza kukalisha kwenye kiti usichokitaka. Huyu mama alikalishwa kwenye kiti cha magonjwa, kutokwa na damu kwa muda wa miaka mingapi?
12.
Kuna mtu naongea naye hapa, umekaa kwenye kiti fulani, kiti cha uvivu, kiti cha woga, kiti cha kukataa kuthubutu kuanza kufanya jambo fulani. Lakini wewe hapa Mungu anakuona. Nilimama na watoto wengi, nilimama na makampuni, nilimama na biashara, nilibaba na makampuni. Umekaa somewhere na mchomoa mtu mmoja hapa sasa.
Amina.
You have to start from now.
Unapaswa kuanza kuanzia sasa.
Arise and shine right now. Who is ready to arise?
Nani yuko tayari kuinuka?
Who is able to arise?
Nani anaweza kuinuka?
Now can you put a hand to Jesus?
Unaweza pigia Yesu makofi?
Kuna mtu namjenga hapa.
Amina.
Narudia, kuna mtu namjenga hapa.
Oh yes.
Kuna mtu anajengeka hapa.
Amina.
Kuna mtu atanipa ushuhuda kabla ya mwezi wa 10.
Amen.
Kuna mtu kama ni wewe ungesema amina nguvu.
Amina.
Yule mama akapata jibu akiwa amekaa. Unaelewa?
Amen.
Akasema hivi, kwenye kufikiri happy ni wakati wa readiness, wakati wa utayari, wakati wa kutaka kufanya jambo linapatikana kwenye kufikiri.
Utayari.
Akiwa pale pale kwenye kiti cha kutoka na damu, akasema hivi, mimi sasa nitakaa upande huu, atakapopita upande ule Yesu, nitakachofanya nitainuka. Nitakapoinuka sasa, mimi nimeathirika na kutoka na damu miaka 12. Kwa hata hapa inzi wamenizunguka, walinizunguka ni watu wabaya, ni watu wanaonicheka, ni aibu. I'm telling you, watu wananionea huruma na maisha yangu haya nilionayo. Sasa sikiliza, right now sitaki kuangalia hawa watu.
Amina.
Mimi ninachojua kwamba Yesu atapita kule.
Oh yes.
Kwa nitatoka hapa, sitaongea na huyu mume wangu aliyeniacha, wala baba yangu, wala mama yangu, wala mjomba.
Yeah.
Hey, nimegundua nayo assignment, na mwenye assignment yangu ni yule pale.
ambaye habari zake ni za muhimu. Anaokoa, anaponya, anabariki, anahuisha. My soul is waiting for someone to come.
Nafsi yangu inamsubiri mtu aje.
Huyo mtu ni nani? Ni Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Kwangu ni Yesu Kristo.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Naamuru mtu, Yesu akupe mtu mmoja.
Amen.
Yesu akakupe watu wawili.
I receive.
Yesu akakupe watu watatu.
I receive.
Ukatimiza ndoto yako.
Amina.
Ndoto yako ikatimie sasa.
Amen.
Nafsi yako ikafikia katika ulimwengu ulio bora.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Mtu mmoja sema amina.
Amina. Amen.
Akasema nitainuka. Kumbe hatua ya nne ni kuchukua hatua.
Amen.
Neno kuchukua hatua ni tendo.
Amina.
Na hatua ya tano nitatenda. An act.
Tendo.
Kwa hiyo sasa kuwaza kwako, kusikia, kuwaza, kufikiri. Akasema nitachukua nini hatua?
Amina.
Nitasimama. Akasimama. Mpigie makofi ya mwanamke.
Amina. Amina.
Nikishasimama na kuwa tayari kwamba simwambii mtu yoyote. Kwenye ukombozi huna haja kumwambia mtu. Kwenye ukombozi unaye maisha kwako. Wakati wote jifunze kuwa na siri. Narudia, jifunze kuwa na siri.
Amina.
Jana tukasema ukatizimu ni ulimwengu wa siri na ukombozi ni ulimwengu wa siri.
Oh yes.
Makofi matatu.
Amina.
Wakati mwingine una plani kuacha mambo hayo yanayokutesa leo. Unapomshirikisha mtu ambaye hajafikia level hii ya juu, atakwambia hamna, badilisha njia, tufanya hivyo. Tunaelewana vizuri hapo?
Amina.
Leo hii mpaka hivi kwenye ndoa, kuna watu nimewaambia kwenye ndoa leo hii bado ni mashoga. Mnanielewa vizuri hapo? Anakuambia number 1, wewe tumia tu kondomu. Mimi naongea kwenye madhabahu hapa, msinipige mawe. Kwa sababu Mungu amenituma hivyo, nishangilie tu.
Amina. Amina.
Kwa sababu ushoga hujaanzia kule nje.
Amina.
Ushoga watu wameingia nao ndani. Na ushoga hizo roho za kishoga na roho za uovu zimeanzia kanisani.
Oh yes.
Roho ya Yezebeli zimeanzia kanisani.
Wazi.
Imeanzia kwenye misikiti huko, kwenye majumba ya Mungu. Tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo mtu anaoana, anaoa lakini tayari unaambia huyu akishakuwa mjamzito usimwingilie upande huo. Mnanielewa vizuri hapo? Nipigeni makofi baba, uko black and white. Kumbuka kila mbegu unaipanda utaivuna. Huyo dada akasimama akasema nitakwenda. Mbona mnakuwa na hasira? Unajua nitaacha, nitaondoka kama ukinikasirikia sana. Bora unifurahie. Wanafunzi wazuri, mnifurahie, msinune sana.
Amina.
Kuna mtu namtoa hapa. Kuna mtu namtoa hapa. Narudia, kuna mtu namtoa hapa jamani.
Amina.
Anasema nitasimama. Nitakaposimama simwambii nani? Ndugu yoyote. Wewe mara ngapi umemwambia ndugu zako? Nataka nifanye biashara. Nataka nifungue kioski. Wewe unafungua binti yangu. Kumbuka Patricia na kusema wewe. Sasa hivi inuka kimya kimya. Tengeneza jambo litokee. Amen. Anasema nitakwenda, na kweli akainuka. Alafu akafuata wale watu. Alipofuata wale watu, wala kusema na kina Petro, hakusema na kina Yohana. Mnanielewa vizuri? Na kuangalia usoni. Unajua brother what? Yesu ni nani? Hapo katikati yenu mfano tu. Nyosha mkono, mfano tunatoa. Katibu njoo. Na njooni nyote watatu hapa njooni. Wazingeni hawa watu. Sasa njooni nyote 1 2 3 4, 4. Alafu brother Ganga wewe katikati. Unafanya tu yani kama Jesus unafanya tu hivi. Alafu katibu hapa, njoo hapa. Wewe ni Petro, wewe ni Petro, sema ndio. Wewe geuka hivi. Sasa mnakwenda hivi. Azeni kule mnakuja, nataka nione. Mimi na shida sana nani? Na Yesu. Sawa? Brother Ganga pale. Wewe utangulia mbele, nimesema wewe ndio Petro, wewe ni mlinzi. Bro kaka hapo katikati. Alafu wewe fanya safisha njia, fanya hivi. Tembea sasa. Unaona Jesus una check tu vizuri. Sasa yule mwanamke akaja, basi simameni hapo. Akaja. Akumwangalia Petro, akumwangalia sema wale jamaa yule simka nani? Yeye alisema tu nitakwenda kushika vazi tu. Kiu yangu ni hiyo. Akaenda, watu wamejaa sana. Akashika nini? Pindo la vazi. Aliposhika pindo la vazi, Biblia inasema hivi, akajiona damu imekauka. Bwana kuambia uponyaji wake haukuwa kwenye kushika vazi la Yesu. Uponyaji wake ulikuwa hapa kwenye kufikiri na kuchukua hatua.
Amina.
Kwenda kwa Yesu ilikuwa ni kukamilisha imani. Shangilie Bwana Yesu.
Amina.
Wangapi wananielewa vizuri?
Amina.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Kuna watu watakuwa wafanya biashara bora sana hapa. Kuna watu watakuwa viongozi wazuri kwenye taasisi zao. Inachoanza inaanzia kwenye kufikiri kwako na kuchukua hatua. Kutenda ni imani. Narudia, kutenda ni imani. Mshangilie Bwana Yesu.
Amina.
Naomba mkakae. Wangapi wamenielewa sasa? Twende pale haraka haraka. Occultism namba 4, tuone namba 5. Tukasema tunashinda kujenga namba 5 sasa, kujenga maisha mapya yenye kusudi. Building a new life.
Kujenga maisha mapya Kwa kusudi.
with a purpose. Kwenye kujenga maisha mapya na kusudi, jitahidi sana kujihusisha na kazi. Wakati jitahidi sana, narudia, kujihusisha na kazi. Kama elimu unataka kusoma, kasome. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Ibada safi. Jifunze kufanya ibada safi. Kama una familia, jishushe kama baba au mama kwa watoto wako. Tenga muda kucheza na watoto wako. Mbona mnipigia makofi? Tenga muda wa kukaa na mke wako. Mnapiga story, mnacheza, mnakimbizana mle ndani. Mbona msema amina?
Amina.
Mnakimbizana ule mchezo wa kujificha ficha ule. Jambo nimesema nafsi haina nini? Inabidi kama mke wako anajificha au unajificha, hakikisha amekuona. Asipokuona, nafsi na yenyewe ndani inapotea. Kwamba sijamuona nani? Nini kinatokea ujue? Baadaye unasema ulijificha wapi? Wakati unasema tujifiche humo ndani. Kumbe mwenzako amejificha wapi? Nje ya fence. Kwa tayari nafsi imeinama. Baba kumtoa hapa. Wangapi wamejua nafsi ni delicate kuliko yai? Wangapi wanaamini nafsi ni kumbe nafsi jamani ni delicate sana kuliko nini?
Inavunjika upesi.
Yaani inaharibika haraka mno. Don't ever kumwambia mke wako, mume wako una sura kama nyani. Hey, nafsi itakusamehe, utamnunulia mavazi, utamletea dola. I'm telling you, atakula ni mwili. Baadaye anasema hivyo amenionaje? Nafsi, narudia tena. Kutibu kwake ni toba ikiwezekana ya ajabu mno. Yesu ametenda kwa ajili yako. Naenda haraka haraka, si ndivyo? Kwa hiyo ni shughuli chanya ambazo zinasaidia kujaza nafsi yako iliyokuwa imechukuliwa na hofu au mashaka au utegemezi wa nguvu kutoka kwa wazazi au pengine kwa jamii. Unahitaji sasa kuhakikisha kujenga maisha yako. Jenga maisha yako mapya yenye kusudi, si ndivyo? Anza kuconcentrate na mambo muhimu. Aliyenielewa sema mimi na nguvu. Anza kukaa kwa mambo muhimu. Hakikisha unadumu hapo kwenye mambo haya muhimu. Ibada iwe number 1, ibada safi iwe number 1. Number 6, kuwa na subira na uthabiti. Wakati mwingine mtu aweza kuhisi hofu ya kufilisika. Si unajua hofu ya kufa, hofu ya kuachwa, hofu ya kutelekezwa. Unapaswa kufika mahali kila jambo unalofanya hakikisha la thamani, kila jambo la thamani unalofanya lipe muda kwanza. Kuna watu wengi wameanza biashara, walipoona wateja hamna, wakaacha, wakafunga biashara. Ujue kwamba business yako ni nafsi yako. Narudia, kazi unaifanya wewe, that is all about your soul.
Hiyo ni juu ya nafsi yako.
Ni nafsi yako. Lazima ukiwa mwalimu tuoneshe nafsi yako inataka ujibehave na uwe mwalimu. Sio kwa sababu umesoma una bachelor, tunasema una shahada au stashahada. Hapana, inataka uwe wewe, yani you have to be real.
Uwe wewe halisi.
Daktari uwe daktari.
Amina.
Baba uwe baba. Yani huhitaji kusema hamjui kama ni baba yenu. Hata pasipo kusema baba, mtoto anajua ni baba.
Amina.
Mama anajua, anawaambia bana baba yenu. Umesikia? Kwanza. Kwa hiyo nafsi kwenye ile eneo kushinda occultism, kuwa na subira na uthubutu. Tukasema Wakati mwingine mtu aweza kuhisi hofu au kumbukumbu za maisha ya zamani. Yaani unafika mahali unakumbuka tena kule zamani kutoka. Juzi niliuliza wangapi walishawahi kabla ya kuona kuolewa, walishawahi kudate na mabinti na tukasema baba karibu wote kanisani. Karibu wote. Tukasema Yesu ni mwema sana, jipigeni tena makofi. Na Yesu anafanya matengenezo. Sasa Yesu anahitaji walimu kueleza hapa. Kwa lazima kuwa na subira. Hakikisha yale uliyopita uliyoyaacha, hakikisha unasema, unamwambia, unaiambia nafsi yako ulishaacha hayo, yashapita. Sasa tuna mambo mapya, tuna jambo jipya, na hili hapa jipya. Kadri unavyozidi kushibisha nafsi inapotea kabisa ile hali. Hiyo ni imani ya utendaji. Wananielewa? Sema amina nguvu.
Amina.
Lakini kwenye hili linahitaji decision making.
Kufanya maamuzi.
Subira, maamuzi halisi. Kushinda ukatizi unahitaji maamuzi ya dhati. Yaani maanisha pata msaada wa kiroho. Hapa nimeeleza msaada wa kiroho, maamuzi ya dhati, mabadiliko ya moyo na msaada wa kiroho pamoja na kijamii. Unahitaji pia kufika mahali kutafuta watu wa hatima yako. Tafuta watu wa kaliba yako. Nafsi haina utani. Gladys, ukienda kwa mama wa Mbeya wote wanaonekana ni classic, lakini kadri unavyozidi kudumu nao na unakuwa assimilated nao, unakuwa kama wao. Kwa hiyo kama ukiwa hapa, kuna kule mitaani mnasema leo juu msubiri ase asubiriki. Kwenye ulimwengu wa nafsi, ukiwa hapa usishuke chini. Ukiwa hapa usishuke chini, bali walio chini wapandishwa na wewe. Wananielewa? Sema mimi na nguvu sasa. Nani amenielewa? Mimi nafundisha ukombozi, uponyaji na ukombozi wa nafsi yako. Mungu akikupandisha hapa, anataka amekupa assignment uwapandishe maelfu hapa. Yesu alishamaliza kazi ya kushuka wapi? Chini. Na alienda mpaka kaburini. Wewe huna jukumu, wewe unatoka chini. Yaani tofauti, wewe unatoka chini kuja Yeremia 1 ngapi? 10. Wewe unatoka chini kuja juu. Hakuna kutoka juu kuja chini. Hiyo ni laana. Ndio maana biashara unapoanzisha inapofilisika tunakuambia wewe ni laana, unakumbwa na laana. Umeajiriwa kazini, unafukuzwa kazi, wewe ni kazi.
Laana.
Rather utuambie unaacha. Unapoacha maka umetoka kwenye stage gani ile ya kufikiri? Umelinganisha kati ya ajira na maisha binafsi. Ukasema naamua kuacha ajira kwa utumwa na hasa maisha yangu binafsi. Na tunaona unafanikiwa. Watu wengi sana wameamua kuacha ajira. Amen. Yeah. Babu yangu mmoja aliyokuniambia hivi, ukitaka kuwa maskini duniani uajiriwe. Ukitaka kuwa maskini duniani uajiriwe. Haya, nikasema Tanzania na Afrika ni maskini, walioajiriwa ni wenye nafuu. Yule baba kanipa story, rafiki yake alikuwa na degree 7. Na ndio alipata hiyo story huko kwake. Akasema kwa sababu gani unapoajiriwa unakuwa mtumwa wa mwajiri wako. Atakupangia muda wa kuamka, mavazi, atakupangia kila kitu, na ananyonya ulimwengu wa nafsi yako kwa muda wa miaka 30. Ukitoka unafanya nini? Hello? Taanzisha duka la jumla mimi. Utakuwa na jumla miaka hii. Utasahau kutoa hata change. Sasa baba mwe, mi ni mwalimu, ndio maana mimi nimeajiriwa. I declare interest. Lakini najua. Kwa natengeneza kizazi ambacho kitajua hiki ninachokisema ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7, mpe Yesu Kristo maisha yako. Hii haina shida. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili tuangalie Yesu, Paulo anasemaje kwa Wakorintho 5:17. Wakorintho wa pili tusome andiko moja, twende spidi sana tuje hapa haraka haraka. Tafadhali sana taacha hapo, tutakwenda kwenye nini? Kwenye title yetu, si ndivyo? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mambo mapya. Haya ni maneno Paulo aliyasema, lakini yanakwenda kwenye mchakato wa matendo. Watu wengi wameishia kumkiri Yesu wakabaki pale, nimeokoka. Na nikasijana nikauliza, na Paulo alikuta hiyo ghasia. Paulo pia akaeleza kwenye sanctification, kwenye utakaso nilifundisha. Nikasema mtu asikutishe ameokoka, bali mtu yoyote anaweza kutisha wewe ni yule anaishi kwa matendo yake. Madini stajo kwake, wala sio ulokole stajo kwake, yaone maisha yake. Shangilia Bwana Yesu.
Amina.
Wanafunzi wa Yesu, Yesu alipowaita tena shara kwenye Luka sura 10, akawapa assignment ya kufanya. Akawaambia mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Luka sura ya 10 kusoma vizuri kule, kuanzia sura ya kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 22 kule, mstari wa kusoma tena pale. Lakini nini kinaendelea? Akaenda nao, baadaye akawachagua wanafunzi wakaitwa disciples, wakawa idadi 10 na ngapi?
12.
12. Na aliwatenga akiwemo huyo Petro ambaye tunamsoma muda wote. Akasafiri nao kwa muda mrefu tu. Yesu alikaa miaka 33 tu, kwa kipindi kirefu. Lakini siku moja Yesu Kristo aliwaambia, mkitaka kunifuata mimi, basi kila mmoja ubebe nini? Msalaba wake. Sio msalaba wangu mimi, msalaba wake, na kisha ajikane mwenyewe. The rest wakaenda. Number 1, tukasema wanafunzi wa Yesu waliacha kila kitu, waliacha wake wakamfuata Yesu. Wengine walikuwa na biashara. Kuna mtu mmoja aliambiwa, nikitaka kufuata nifanyeje? Akamwambia mambo mengi, condition nyingi. Akamwambia kauze vitu vyote sasa dakika za mwisho. Maana akasema kuzini sizini, sisemi uongo. Yesu akasema sikiliza sasa, najua una duka kubwa, kauze ile duka lile lote, kawape maskini. Jamaa alipogeuka hivi hakurudi tena, kwa sababu duka ndio limekamata nafsi yake. Kwa hiyo kina Petro waliwacha wake, wakaacha watoto, wakamfuata Yesu. Siku moja wakamuuliza Yesu, tumekufuata wewe, tumeacha kila kitu, tutapata nini kwako? Yesu akawajibu akawaambia, duniani mara
100,
mbinguni uzima
wa milele.
Haleluya.
Amina.
Wakiwa kwenye safari hiyo, Yesu anatakiwa aende sasa, ametulia na wanafunzi wake hivi. Anasema jamani, imenipasa niende Jerusalem, na huko nitakamatwa, nitatekwa, nitateswa, nitauawa. Hebu mnafanyaje? Mmekaa naye rafiki, mta mwalimu. Kuna mtu ambaye yuko tayari baba atekwe? Inawezekana hiyo? Inawezekana hiyo? Narudia, inawezekana. Petro akamwita, akamkamata Yesu, njoo huku nje. Walikuwa na nidhamu fulani hivi, njoo huku nje. Akamwambia, si haya maneno Rabi usirudie tena. Sisi tuna misuli ya kutosha. Hakuna mtu atakayeweza kukamata wewe. Hakuna mtu atakayekutesa wewe. Hamna. Yesu akamwangalia hivi, akamwambia, toka wewe shetani mbele yangu. Lakini kumbuka, ameokoka, alimkiri Yesu, aliacha kila kitu. Tuliona walikuwa na ugomvi wao kwa wao, walikuwa na wivu wao kwa wao, walijiita majina, sisi ni wa Yesu Kristo. Wengine wakajiita sisi ni wa Petro, wengine wakajiita sisi ni wa Kefa, wengine wakajiita sisi ni wa kina nani kule?
Wa Apolo.
Wa Apolo. Paulo akasema, je, Yesu amegawanyika? Dini zikaingia, kila mmoja akajiita kwa jina lake. Sisi ni wa dini hii, sisi ni wa dini hii. Mkikutana hata leo mitaani, sio? Mnaonekana wengine hawajaokoka eti, wengine wameokoka, wengine hawajaokoka, wengine ase uchawi ni mbaya. Hiyo ndio occultism. Wewe leo umemkuta mtu anakiri Yesu ni Bwana, kwa nini umtenge? Amemkiri Yesu ni Bwana. Yesu akawaambia, sikiliza, asiyefanya kinyume na sisi yu upande wetu sisi. Wakamkuta mtu mmoja anatoa mapepo kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Wakasema, kwa leo mwanafunzi wa Yesu wewe, acha kumtaja Yesu. Yesu akamwambia, asiye kinyume na sisi yuko upande wetu.
Occultism ni mbaya, eh? Jamani, mitaani ukambaguani? Eh?
Mapema tu.
Jamani, mnabaguana mbaguani?
Nabaguana sana.
Sisi ni dini fulani. Lakini Yesu Kristo ni nani? Ni yule yule jana, leo na hata Milele.
milele.
Kwa nini kubaguana? Tunabaguana kwenye matendo sasa. Kwenye matendo na kuruhusu baguane, sawa? Kwa sababu wewe umekataa ulevi, mwenzako analewa. Wewe umekataa ugomvi, mwenzako yaani akimkuta kama anadunda mangumi, lakini anasema kwa jina la Yesu. Matendo achana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hapa nitamani ende mbali sana, lakini tuache hapa sasa. Wangapi wamepata njia tu chache hizo za kushinda ukatizimu? Jipigie makofi matatu. Hallelujah.
Amina.
Nani ata apply hizo njia? Roho Mtakatifu akusaidie.
Amen.
Roho Mtakatifu akupe neema.
Amen.
Roho Mtakatifu akupe kibali kipya.
Amen.
Nenda ukashinde maisha yako. Wewe na watoto wako mkafurahie.
Amen.
Wewe na ndoa yako mkawe na amani.
Amen.
Wewe na kazi yako ya ajira ukafanikiwe.
Amen.
Inawezekana.
Amina.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Twende kwenye kategoria muhimu hii hapa. Understanding.
Kuelewa.
Nisome kwa sauti wote kama mmeelewa hapa.
Understanding thrones for destiny.
Eh?
Understanding thrones for destinies.
Understanding thrones for destiny. Sasa sitataka kuchambua kimoja kimoja baada ya kingine. Lakini kikubwa ni hii hapa. Ni hii hapa. Tuseme yote understanding.
Understanding, kuelewa.
Hiyo ndio tunapigania kwenye maisha yetu, sio?
Amina.
Ufahamu. Tuliona Mithali 4:7, asa bora hekima, sio? Katika mambo yako yote yafanyayo leo, hitajio la kwanza ni ufahamu. Understanding. Tuliona pale Warumi sura ile ya 12 na ule mstari wa pili anasema be thy transformed,
na mgeuzwe
upya nia Zenu.
zenu.
Understanding. Amen. Kwenye understanding tunapata maarifa, knowledge. Hosea anasema my people are perishing due to the lack of knowledge.
watu wangu Wanapotea kwa sababu ya ukosefu wa maarifa.
Hosea 4:6, Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 na ule mstari wa 7 na wa 9. Yes, pale ni vizuri kama waji display msomaji ungesoma huku, ningetamani sana. Sasa ukishika Biblia afu tena unajisikia vibaya. Anasemaje pale?
Biblia inasema, yafahamu sana hayo nisemayo.
Unaona anaanza kusema yafahamu kwanza haya nisemayo.
Kwa maana Bwana atakupa akili.
Bwana atakupa nini?
Akili.
Akili.
Katika mambo yote.
Katika mambo yote. Sasa tunapofika mahali pa kusema understanding thrones for destiny.
Kuelewa viti vya enzi kwa ajili ya hatima.
Kuelewa Viti vya enzi kwa ajili ya hatima ya watu. Japo sijasema destinies ni hatima. Amen.
Amina.
Destinies. Kila aliyezaliwa kwenye dunia ana kiti chake cha enzi. Na nisiwachanganye. Kila aliyozaliwa ana chair, ana throne, ambacho ni cha thamani.
ana kiti cha enzi Amina.
Na hiyo cha thamani, hicho kiti usichelewe kuandika. Kiti chako cha thamani ni nafsi yako. Narudia hapo hapo. So your soul is your precious throne.
Nafsi yako ni kiti chako cha enzi cha thamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza Ufunuo sura ya 2, twenda pale na ule mstari wa 13. Haraka kwa spidi tusome afu tumalize hapa. Leo ni Bible school. Amen.
Amina.
Leo ni Bible, andiko unaruhusiwa kuandika vile unavyoweza. Amen.
Amen.
Ni Bible school.
Shule ya Biblia.
Though tupo siku ya 11 maombi hayo. Natamani mwanafunzi mzuri akipanga vizuri kazi yake itamsaidia kwenye kusoma. Kwa hiyo tumegundua what is your precious throne?
Ni kitu gani ambacho ni kiti chako cha enzi cha thamani?
Your precious throne is your soul.
Kiti chako cha enzi cha thamani nafsi yako.
Somebody say amen.
Amen.
Your soul.
Nafsi yako.
Let's go deeper there, my daughter.
Biblia inasema, na pajua ukaapo,
Kwa hiyo Mungu anatujua tulipo.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu,
Walishika sana jina langu,
wala hukuikana imani yangu,
hujawahi kumkataa Yesu.
hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu,
Kanisa unaenda, wachungaji mnawaona, mapadre wapo, mashehe wapo, unakwenda msikitini, unakwenda kanisani, lakini ndani soul yako ni mauaji,
hapo akaapo Shetani.
Nafsi.
soul yako ni dharau, soul yako ni madeni, soul yako ni chuki, nafsi yako ni chuki imebaki pale.
Nafsi. Nafsi. Nafsi yako. Oh yes.
Oh, somebody say amen.
Amen.
So katika Biblia kiti cha enzi inasema ni ishara, haraka haraka hapa, kama unaandika definition yake, ni ishara ya mamlaka. Ulipozaliwa ulipewa mamlaka. Ni ishara ya utawala, ni ishara ya hukumu, heshima, hali ya kiroho. So hatima nyingi zinapotea leo duniani ni kwa sababu unapoteza utawala, kwa sababu nafsi imebeba utawala, nafsi imebeba hekima, nafsi imebeba ubora. Nafsi yako. Ile andiko mnalikumbuka? Linda sana nini? Moyo wako kuliko vitu vingine vyote. You are precious stone. Your soul is precious.
Nafsi yako ni kiti chako cha enzi cha thamani.
Ni jiwe kubwa la nini? La thamani. Somebody say amen.
Amen.
Hata anasema linda sana moyo wako kuliko yote yalinda, maana ndiko zitokazo chemichemi za nini? Za uzima.
Za uzima.
Tukasema pale tunapoelezea kiti chako cha enzi ni mamlaka. Umeandika vidota? Kiti chako cha enzi nini? Mamlaka. Your beautiness,
Uzuri wako.
uzuri uliokuwa nao, sio watu wanaosema wewe ni mzuri. Beautiness yako ni matokeo ya matendo unayofanya, watu unavyoongea nao. How do you interact with different people regardless of their genders?
Unakutanaje na watu bila kujali jinsia zao.
Amen.
Amen.
Wanasema yule brother, oh, siku moja nilikuwa na dada yangu mmoja hivi, brother, tukaenda sehemu fulani hivi kwenye ofisi fulani, tukaingia pale. Sasa my sister ni mkuu wangu tu, na tunakwenda kwa mkuu. Tumefika pale, jibu alilotoa yule jamaa jibu nzito, akanisukumia mimi, mtumishi, ongea naye, pengine wewe una hekima. Kwa hiyo mimi nikaenda nikasema, samahani, jukumu letu sisi tunataka 1 2 3, tunaomba tusaidie. Akanielewa. Nikamwambia dada yangu, nikamsikiliza, wewe pale ulienda na uzuri na urembo. Akasema kwani imekwaje? Kila mmoja anataka ajioneshe yeye ni nani. Sasa nafsi yako ndio nini? Mamlaka. Heshima yako ni nafsi. Uzuri wako ni nafsi, sio mwili. Unaweza ukawa na akili, mnaelewa eh? Ukawa na uwezo wa kufikiri, kufanya vitu vingi sana, lakini hicho ulichokifanya ambacho ni bora hakiwezi kuwakilishwa katika ubora pasipo soul. Tunaelewa vizuri hapo?
Amen.
Unaweza kuwa mgunduzi wa vitu vingi, lakini visiuzwe vile vitu kwa sababu soul yako imelala. Soul yako ni mbaya. Tafsiri halisi ya kiti cha enzi. Narudia, naendelea tena bado. So kiti cha enzi kama unaandika ni mahala pako pa mamlaka. Mahali pako pa mamlaka ni nafsi. Mahali pako pa utawala, kiti chako cha enzi ni mahali pa kutoa maamuzi. It's the place of making a decision or decision making.
Ni mahali pa kufanya maamuzi. Mahali pa kufanyia maamuzi.
Ni mahali pa kutoa alama za ubora kwamba kuanzia sasa mimi ni A, sio B. Mimi ni C. Oh, nani anaelewa mpaka hapo?
Amina.
Nani ameamua sasa kupandisha kiti chake cha enzi? Nani ameamua kukitoa kiti chake cha enzi sasa kikalie? Hebu uwe nacho kwa jina la Yesu.
Uwe nacho. Tunakutaka na tunahitajika tuonekane sisi. You must be you.
Unapaswa uwe wewe.
Don't ever pretend.
Usiigize.
You have to be you.
Unapaswa uwe wewe halisi.
Regardless of your color.
Bila kujali rangi yako.
Regardless of your gender.
Bila kujali jinsia.
You must describe yourself.
Unapaswa ujitambulishe wewe Kwamba mimi ni nani.
That who really you are. May somebody say amen.
Amen.
Hallelujah. Psalm chapter number 103.
Zaburi 1 na mstari wa 3.
Verse 1-9. Mstari wa 19. Tena pale. Haipo Zaburi 109 mstari wa 19. Twende pale. Kama unaandika haraka haraka, utaandika Daniel sura 7 mstari wa 9 na Ufunuo sura 4 mstari wa ngapi? Wa pili. Hii tutasoma. Tutasoma haraka sana. Anasema na iwe kwake kama vazi. Tusome kwa sauti. 1 2 3. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo, koma, na kama mshipi ajifungao daima. Kama vazi na kama mshipi ajifungao daima. Hiyo ndio so tunataka mamlaka yako, ubora wako, heshima yako, ndio kitu chako cha enzi. Ningetamani kusikia I claim it.
I claim it.
I partake it.
I partake it.
May you partake it right now.
Unaweza kuichukua sasa.
May you claim it right now.
Unaweza kuichukua sasa.
May you receive it right now.
Pokea sasa.
Somebody say amen.
Amen.
Iwe hivyo. Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Hapa ni Mungu. Tulisoma 9. Hapa ni Mungu sasa. Kwamba mamlaka kwenye definition sasa tunakuja hapa. Kwenye definition yetu tunasema hivi, Bwana ameweka kiti cha enzi. Kwa hiyo nafsi ni kiti chako cha enzi cha heshima. Nafsi ndio madini. Nafsi ndio magari yote unataka kuendesha. Jipigie makofi wewe.
Amen.
Leo brother uliniambia, jamani gari ndio ofisi. Siku moja sisi wenye magari utatujua siku gari ikiharibika, moyo unakataa kabisa. Kwa sababu mimi pale kwenye gari ndio naweka makarablasha yangu, naweka kila kitu. Kwa sababu najua utulivu wangu kwa hapa. Natembea kwa nimefanya nini, nimekaa, nasikiliza muziki. Nafsi yangu nimeiweka pale, ndio mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa hiyo anasema Daniel, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa. Unaweza kuona? Nikatazama kule viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mzee mwenye mamlaka. Kumbe kiti cha enzi ni mamlaka. Kiti cha enzi ni utawala. Kiti cha enzi ni umiliki. Kiti cha enzi ni kuongoza. Nafsi yako ni mamlaka. Nafsi yako ni uongozi. Nafsi yako ni ubora. Nafsi yako ni heshima. Makofi matatu. Hatukupimi kwa digrii kadhaa ulizonazo. Tunakupima kwa viwango vya maamuzi ulionayo. Tunakupima kwa viwango vya maisha unayotuonesha leo. Tutakujua wewe ni mtu wa aina gani. Matendo yako ndo nafsi yako. Sikutegemea huyu mtu anaweza kufanya hivi. Mmesikia hiyo? Na wewe, na ni wewe. Sikutarajia mimi. Sikutarajia kabisa. Ni wewe. Sikiliza, Yesu akasema watu wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao, sema ndani yao, nafsi zao ni mbwa
ndani yao, nafsi zao mwitu.
Nani anaelewa sasa? Nenda kwa spidi, lazima tuwasome wote. Anasema nikatazama hata viti vya enzi. Nikatazama hata nini?
Viti vya enzi.
Ufunuo 4:2 anasemaje? Revelation. Kuna viti vingi sana kwenye hii dunia. Hapa sasa nataka unielewe vizuri. Kwa sababu tayari Yesu alishashinda ulimwengu. Tunaelewana? Na Yesu akasema yoyote atakayenifuata mimi, number 1, ajikane mwenyewe na aubebe msalaba wake. Kwenye Mathayo sura 16 ule mstari wa ngapi? 22 mpaka 23. Na ajikane yeye mwenyewe Na nifuate. Maana Yesu alipokuja alikuta kuna viti vingi vimejengwa na mashetani, viti vingi vimejengwa na mizimu. Watu wanaabudu miti, watu wanaabudu mawe, watu wanaabudu starehe. Starehe zimekuwa ni nyingi, ni viti. Kwa hiyo vitu vingi vimekaa mpaka leo vimetapakaa. Swali linakuja pale, wewe kiti chako ni kipi? Kama ni ulevi, maana nafsi yako imekuwa addicted kwenye ulevi.
Imebobea kwenye
Kama ni uongo, nafsi yako imekuwa addicted kwenye uongo.
Imebobea kwenye uongo.
Kama ni uzinzi, nafsi yako inakuwa addicted kwenye uzinzi. I'm telling you. Naongea na mabinti na vijana wote hapa. Ukianza ufanye starehe za mwili, wewe utatupa kesi baadaye utakapoolewa. Utasema mme wako hana nguvu za kiume. Kwa sababu eneo la kiti chako imeharibiwa mamlaka, uzuri, ubora, heshima, tayari chinga aliondoa nao, ashatoka nayo. Baadaye nitakwenda kuambia pale maagano, agano, sema covenant. Kwa kiti chako ni agano, andika. Nafsi yako ni agano. Mungu amekuweka duniani ili utawale, ili umiliki, uongezeke, uwasaidie watu, uwafanye watu wengine wanakuona wasiichukie dunia. Sema amina wewe.
Amina.
Wasichukie ndoa, wasichukie kusoma, wakuone wewe unasoma, maliza vyuo. Kama wazazi wanakulipia, maliza chuo ili hawa walio nyuma yako wapende kusoma. Ananielewa? Sema Wewe unayeoa, hakikisha tuhakikishe unaishi na mke wako mpaka wazee, mpaka mnabebana mikongojo namna hivi, ili watu wanaoona waseme kuoa ni raha, kuolewa ni raha.
amina.
Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Wasi unatuletea uni hapo, mmekaa miaka 10 mnaachana, mnagawana mpaka nyumba mpaka milango. Nani anataka kuolewa tena? Si bora kaa tu, kaa tu binti yangu, lakini usizini, usifanye uasherati. Hey, mbona sikia unasema huyu mchungaji anasema kitu gani huyu? Unasema tu. So kuna viti vingi. Kuna viti vinaitwa ulevi. Kuna viti vinaitwa uzinzi. Kuna viti vinaitwa uvivu. Kuna vitu vinaitwa nini? Nisaidieni basi. Udanganyifu. Uongo. Kuna viti vinaitwa nini? Tajeni hapa, mnaweza mkataja mpaka 100. Wanafunzi wazuri. Kuna kitu ambacho nini tena nyingine? Uchawi, safi sana. Kuna nini tena? Hasira, ehe. Nini tena?
Ulevi.
Na ni wavivu mwandiki. Nini tena? Wivu. Nini tena? Tamaa. Nini tena?
Masengenyo.
Masengenyo, vita, Lord of Thrones. Lakini Mungu anatuhakikishia, anasema yeye hutawala kwa mamlaka ya kiti. Tumpigie makofi Kristo. Kwa maneno mengine, pasipo uhai kwenye nafsi, ambayo unasema nafsi yako ndio kiti cha utawala, ndio kiti cha umiliki, wewe huwezi kuaminiwa na mtu yote. Hutaaminiwa duniani na mbinguni hautaaminiwa pia. Hutapewa mtaji ukienda kukopa. Narudia, ukienda benki kukopa, unaambiwa utuoneshe nini?
Assets.
Hiyo asset ni kitu kingine. Kuna neno la kitaalamu. Dhamana? Dhamana, sio? Dhamana? Mbona mnajibu kwa chini chini? Dhamana. Hata dhamana. Wanajua huyu anataka kuchukua milioni 100. Dhamana unatupea kwenye kajumba ka miti kweli? Wewe utuvai. Tunataka dhamana milioni 100. Nenda kwenye jumba la Prophet Luo pale. Na dhamini hii hapa, unasikia? Nachukua milioni ngapi? 100. Wanathaminisha jengo, material uliyotumia na ardhi kwa wakati huu thamani yake ni kiasi gani? Wanakupa milioni 100. Anataka nikope, unaenda kukopa wapi? Ndio maana mitaani mikopo mingi, nyonya damu zimebaki nyingi mno, kwa sababu mnasaidiana nyinyi wenyewe wote, mnanyonyana nyonyana wote huko. Msio shida hiyo iliyopo. Mwe. Unajua kipindi namaliza hapa.
Nani anataka niendelee na dakika 5 au 10? Wow. Kwa nani amejua kumbe kiti cha enzi ni nini? Nani amejua? Kiti chako cha enzi ni nini? 1 2 3.
Nafsi yangu.
Nafsi yako ndiyo kiti chako cha enzi. Kwa hiyo Mungu anawekeza kwa mtu aliye hai. Mungu anawekeza kwa mtu mwenye ubora. Mungu anawekeza. Kama Mungu anawekeza kwa mtu aliye hai, I'm telling you. Juzi niliona kuna katoto kamoja hivi kanaitwa Kapufi kule Katavi. Kanacheza wamekatafuta kale katoto. Tayari wamekatafuta mpaka shule ili kuendeleza kile kipaji. Sasa wewe unakaa, umekaa, Biblia inasema hivi, unasema hujawahi kunikana, lakini mahali ulipokaa ni kwenye kiti chako cha nini? Cha enzi cha nani?
Cha shetani.
Nasikia mimi usinijue bana. Mimi ni mtu hatari. Hey, hata kama mtu hatari wewe. Tutakufuata sisi. Na unataja majina. Wengine viti vyao vya enzi nimesema ni makabila yao. Unasikia utanijua mimi ni Mngoni. Utanijua mimi ni Muhaya. Ha, utanijua. Ukitaja Uhaya unakwenda. Ukataja pia Muhehe unataja. Mimi nani sasa nani unasema? Mtanijua mimi ni Semugonza. Unatushia kwa nini ukisema tu Muhehe zinatosha eti? Ni kwa nini Muhehe? Afu kaja utajua mimi ni Muhehe ni Semugonza. Mimi ni Mngoni, utanijua mimi ni kina Luambano. Wewe nini? Huyu Luambano nani? Maana kiti chako cha enzi ni akina Luambano. And that's why let me tell you this. Watu unaanza kuona wanastawi, wanafanikiwa nyuma ya viti vya enzi vya ukoo.
Ndio maana
Mnaelewa? Nyuma ya viti vya enzi vya makabila. Mnaelewa vizuri? Makabila. Kwa hiyo leo tengeneza kiti chako cha enzi.
Amen.
Ili watoto wako wakae kwenye kiti cha enzi cha baba.
Amina.
Ananielewa sema amina nguvu.
Amen.
Maana jina la baba litakapotajwa mahali popote watoto wako wasikataliwe.
Amen.
Wewe mabinti zako hawatakataliwa.
Amen.
Tengeneza leo kiti chako cha enzi Bwana.
Oh yes.
Mungu ana kiti chake cha enzi. Na kila mwanadamu amepewa kiti chake cha enzi.
Amina.
Wewe kibungua hicho kiti cha enzi utacheki. Utaonekana kama maharage yaliyochacha. Nani amewahi sisi kuchacha tunasema kuhusu. Nani amewahi kula maharage yaliyochacha? Ukaribu tu. Brothers and sisters.
Ndugu zangu.
Kiti chako cha enzi, nafsi yako ni ya thamani kuliko madini yoyote duniani. Hiyo ndio kiti chako cha enzi. Jitunze, kaa sawa. Utaonekana ni mama. Unanielewa? Siku hiyo my friend, hauko duniani. Rafiki yangu sasa nani yule? Miaka imekaa. Unashangaa baba yake alikuwa fulani. Alikuwa ni mtu mwema. Inasemwa kiti. Inasemwa, hey, nafsi yako ndio inasemwa my brother. Unasikia huyu sasa awe mkurugenzi. We know his father.
Tunamjua babake.
We know his mother.
Tunamjua mamake.
mama yake Alikuwa hivi. Oh, hamnielewi, come on.
Weka wazi.
Wow. Ha!
Reveal, man of God.
Should I reveal it?
Reveal, sir.
Hata viti vya enzi vinaharibiwa. Kiti chako cha enzi kiliharibiwa mara baada ya kuacha kunyonya ziwa kwa mama.
Amina.
Ukalelewa na shangazi. Shangazi, mama alikulea usiseme uongo. Shangazi unamkuta anadanganya. Umelelewa na dada wa kazi mwizi, mdokozi. Kiti cha enzi kajengwa. Katoto kenyewe sitaki. Hey, unakuwa mpaka umeajiriwa wewe mwizi. Ukianza kuona peni tu za peni mwenzio imekaa pale unachukua umeweka usemi. Kiti cha enzi kimeharibiwa. Kusema asante ni ngumu. Unaweza kumwazima mtu viatu sasa hivi. Nivae tu mara moja pale. Unajua, alafu ndakurudishia. Kwa sababu naingia kwenye interview. Mnaelewa vizuri umeazima. Yaani memory ya kumbukumbu yako unajua umeazima hivi viatu. Umeenda umerepresent vizuri umetoka. Huyo moja kwa moja nyumbani. Unataka ile kuazima aje ajifuate wapi? Sasa unaona wewe thamani kweli wewe? Mbona leo mmenuna sana? Wewe ni wa thamani. Umeniazima brother, umeniazima tai yangu. Leo umekwenda ofisini umerudi. Si unirudishie bro. Sasa kama nikumbushe brother tai yangu vipi? Kweli. Kiti cha enzi.
Asiri ndiyo inasimamia nafsi uliyokuwa nayo. Wewe ni nani? Mithali 6:26. Hebu tuangalie pale inavyoweza kudhoofishwa. Nafsi ya mtu ndiyo ukuu wake, tumesema. Nafsi ya mtu ndio heshima yake, nafsi ya mtu ndio kibali chake, maisha yake na utawala wake. Endapo nafsi sasa itakuwa imetekwa na adui, yani nafsi tumesema ndio kitu chako cha enzi, ndivyo? Basi ubora wako, heshima yako inapotea. Mithali 6:20 ngapi? 26. Anasema hivi, maana kwa malaya mtu hufanya nini? Hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anasa nafsi yake iliyo nini? Ya thamani. Kiti chako kabla hakijanajisiwa, wewe ni wa thamani. Jipigie makofi. Anza kufanya upelelezi, nafsi yako imenajisiwa kwa kiwango kipi? Unaweza kurudi tena. Sema nitarudi.
Nitarudi.
Kama yule mwana mpotevu tulimwona jana, si ndivyo? Nitarudi. Sema nitarudi. Sema kwa sauti, nitarudi.
Nitarudi.
Nitavalishwa pete ya ufalme. Wewe mwanamke unasema pete ya nini?
Nitavalishwa pete ya ufalme.
Ya umarikia. Unanielewa?
Amina.
Rudi mahali pako. Utakaporudi wageni watakutafuta. Utakaporudi wateja, ukifungua duka watakutafuta. Umekaa kwenye kiti chako cha thamani. Iwe wewe in the name of Jesus. Iwe wewe. Tena mstari wa 32 mpaka 33 pale. Kuna jambo la muhimu pale. Kuna jambo la muhimu. Haraka haraka tunakwenda. Anasema nafsi yako ni kinakili. Jana nisema nafsi yako ina nakili. Jana nikasema kwani kila aina ya maisha unayopitia leo, iwe kimwili au kiroho, taarifa zake zote zinakuwa recorded kwenye soul yako. Kwa hiyo akasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nini?
Nafsi
Nafsi yake. Kiti chako kinanajisiwa hapo, maisha hayaendi vizuri kabisa. Nafsi, kitabu cha Kutoka ile sura ya 32 na ule mstari wa 7, haraka haraka twende pale. Nafsi yako ni kinakili, nimesema nafsi yako inakumbuka mabaya, nafsi yako inakumbuka ile mema tu, mema na watu wema. Kama ni wabaya utabaki pale, kama ni vitu ambavyo haviendi sawa utaishi na vile vitu ambavyo haviendi sawa. Mathayo sura 16 na ule mstari wa 26 utaandika tu pale. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya wapi? Ya Misri, wamejiharibu nini? Nafsi zao. Tuliangalia pale kuharibu nini? Ndama wa dhahabu. Wanakwenda sasa wanaabudu. Kumbe ibada, hakuna ibada pasipokuwa na kiti cha enzi. Kila ibada lazima pawe na kiti cha enzi. Narudia, kila ibada lazima pawe na kiti cha enzi. Lazima pawe na kiti cha enzi. Hicho kiti kimejaa nini? Kimejaa sifa za Mungu, kimejaa ibada safi ya Mungu, kimejaa manukato safi ya Mungu. Marko sura 8 ule mstari wa 36 na 37. Nafsi ya mtu wa ndani yako asiyelala. Huyu nafsi yako huwa hailali. Na tumesema kiti chako ndio nafsi yako, na nafsi huwa hailali. Na ndio maana sikiliza, unapolala usiku unaota ndoto, na anafika asubuhi unaikumbuka ndoto uliyoota, kwa sababu kwenye kiti chako cha enzi ndipo panapoletwa taarifa. Mahali kiti chako cha enzi tumesema ni utawala. Mkurugenzi ana kiti chake cha nini? Cha enzi. Akikaa kwenye kiti cha enzi ataongea kama mkurugenzi. Akikaa kwenye kiti cha enzi ataongea kama manager. Akikaa sehemu fulani ataongea kama rais. Rais ni nini? Uraisi, kuna presidential, presidents na president. President ni mtu, sio?
Amina.
President urais. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka, lakini cheo kinabaki pale pale. Hichi ni kile cha enzi, sawa? Kile cha rais hawezi kukalia makamu wa rais mpaka apewe kibali, unless otherwise, if I'm not mistaken. Ndio hivi inavyokwenda.
Kama sikukosea.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na manager atabaki kuwa ni manager peke yake. Manager hawezi kukaa kwenye kiti cha mkurugenzi mpaka apewe nini? Kibali. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo nafsi yako huwa hailali, nafsi yako. Nafsi yako haipumziki. Nafsi yako ni kinakili. Nisaidie kusema amina nguvu.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Zaburi 109 mstari 109 mstari ule wa 14 na Ezekiel tutamalizia hapa andiko letu la Ezekiel 16 mstari wa 2 mpaka wa 5, lakini utaandika Warumi 8 utasoma ukiwa nyumbani. Sura ya 15 na Isaya 53:3, Zaburi 27 mstari wa 10, na Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 7, Hebu tuangalie hapa Zaburi, maandiko mawili nimalizie hapa. Wananielewa sema amina nguvu.
Amen.
Walionielewa sema amina nguvu.
Amina.
Nani amenielewa sasa? Nani amenielewa?
Amen.
Nani amenielewa?
Amina.
Nani amenielewa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie hapo kwa ubora sana na kwa heshima ya Mungu aliye hai. Hallelujah.
Amen.
Hebu nisome kwa sauti hapo tuone.
Biblia inasema, uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana.
Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za nani?
Za Bwana.
Mbele za Bwana.
Na dhambi ya mamaye isifutwe.
Uovu wa baba amesema ukumbukwe Mbele za Bwana.
mbele za Bwana.
Hasa mtoto amefanyiwa mambo ya kishirikina, sio? Baba yake ndio amemjenga katika mambo hayo. Mama yake amemjenga katika mambo hayo. Maana yake nini? Kinachokumbukwa kwenye soul yako, kwenye kiti chako ni maovu, uovu wa baba yako na uovu wa mama yako. Amen. Baba anaweza, baba akikaa kwenye kiti chake cha thamani, kwenye nafsi yake ya thamani, kila neno utakalotoka kwa mtoto halifutiki kichwani. Neno lililo jema. Mama akikaa kwenye kiti chake, kwenye nafsi yake, ukitoa neno jema la thamani, narudia ni nini? La thamani. Ni la thamani. Hebu tuangalie mama alitoa maneno mazuri. Mithali 31. Mithali 31. Namalizia hapo, nacheza hapo, nataka nikuweke vizuri tu kwamba nafsi yako ndio kiti chako cha heshima. Amen.
Amina.
Nafsi yako ndio kiti chako cha heshima. Nafsi yako ndio kiti chako cha ubora. Asema neno ya nani? Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na nani? Let's go deep. Anasemaje?
Ni nini mwanangu?
Ni nini mwanangu?
Tena ni nini mwana wa tumbo langu?
Tena ni nini mwana wa tumbo langu?
Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako.
Usiwape wanawake nguvu zako.
Wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme.
Manake ulevi, si ndivyo? Usinywe pombe. Haya ni maneno ya mama wa Suleiman. Unaelewa vizuri hapo? Mtoto anakuwa hachagui fedha, hachagui utajiri, anachagua hekima. Japo baadaye aliwezwa na wanawake. Kwa hiyo heshima ikizidi, hakikisha ulimwengu wa akili yako, ufahamu wako usivamiwe. Narudia. Unaelewa? Nafsi kisha kukombolewa, nikasema inapeleka taarifa kwenye nini? Kwenye ubongo. Kama unakumbuka? Ubongo unachakata ili kuweza kupata taarifa mbalimbali. Ndio maana tunakwenda shuleni, si ndivyo? Tunakwenda kusoma kuongeza nini? Taarifa au maarifa. Sasa nafsi yako ikiwa imekombolewa, hakikisha nafsi isemeshe, iseme na brain. Kila jambo lisiwe la kuzidi. Hakikisha ubongo unakwambia ona, fumbua macho. Unaelewa? Ukifumbua macho unaona nini? Naona mabaya. Nafsi anasema ulisema usifanye hili. Amen. Unaona nini? Naona, fumbua, naona kreti za bia. Nafsi nakwambia tulikubaliana usinywe. Unaona nini? Naona mwanamke anapita hapa. Kwa wale wanaume sema hey, anapita hapa. Mbona macho macho, lakini mrembo kuliko mke wako. Nafsi sema we ulikili mbele ya madhabahu ya kwamba kifo kifanya nini? Nafsi inakwambia utakufa wewe, utakufa. Unaondoka zako. Unasema kwa jina la Yesu. Unaona, unaona mwanamume uliolewa na nani? Mwanamume mfupi, nani mrefu, ndoto zako. Kapita pale. Unacheka. Kwa jina la Yesu. Ulisema madhabahuni. Mshangilia Bwana Yesu jamani. Bwana nielewa, sema mimi na nguvu. Anasema Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai nani? Wafalme. Hakuwafai nani tena? Wafalme. Wala haifai nini? Wakuu waseme kiu kileo. Ame display ni methali kweli? Display kwa methali.
Watu waone 31 ngapi hiyo? 4. Angalia pale. Kwa hiyo sasa nimalize kwa kusamu hapo hivi. Ni vizuri, darasa nzuri, jipigeni makofi matatu sasa. Tukiwa kwenye maombi ya siku 11 sasa leo, lakini tuna siku ngapi sasa zimebaki? Kwa wale wanaofunga tu siku 10. Hallelujah. Kwa maana tarehe 31 tunamaliza prayer. Wewe unaendelea kugonga msosi, gonga tu, haina shida. Kwa sababu kiti chako ndicho kitaamua kesho uwe nani. Sikiliza, unavyozidi kurejesha soul yako, unavyotengeneza kiti chako, ndivyo unavyotengeneza kesho yako ambayo ndio hatima yako. Destinies ni hatima. Narudia taratibu mnielewe. Lazima kutangazwa kwenye maisha yako na ufahamu na uelewa. Lazima ujue wewe ni wa thamani. Wewe kuzaliwa kwa bahati mbaya. Wewe ni wa thamani sana. Nafsi inajua kwamba wewe ni wa thamani. Nafsi haijui kwamba wewe si wa thamani. Kwa sababu at the moment ulipoanza kuifanya nafsi yako si ya thamani, na yenyewe ikajifanya kuwa ni sio thamani. Ulipoipandisha nafsi yako cheo, na yenyewe ikapanda cheo. Mshangilie Bwana Yesu. Nani yuko tayari kupandisha nafsi yake cheo? Nani aipandishe nafsi yake cheo?
Amen.
Let me tell you this, kwenye research yangu nikagundua kuna watu wamepandishwa vyeo katika hali ya kibinadamu, lakini nafsi zao hazikupanda vyeo. And that's why unaweza kuwa wanaharibika kwenye makazi yao. Wanakuwa ni watu wabaya, wanakuwa ni viongozi wabaya, kwa sababu wamepandishwa vyeo kwenye miili yao, wamepandishwa vyeo kwa elimu kwenye makaratasi, lakini nafsi zao hazikupanda vyeo. Na amuru sasa nafsi yako ipande cheo.
Amen.
Hicho cheo kiwe ni cheo cha ubora. The rank of excellence. Nani yuko tayari? Yaani usiitwe mama tu, unapaswa kuitwa mama mwenye cheo, mama mlezi, mama mwenye watoto walio bora, mama mwenye huruma, mama mwenye heshima, mama mtetezi, ana cheo. Nilipo kwenye dini yangu tuko tunamwomba Maria, Bikira Maria. Tuna sala yetu pale, sala Maria, umejaa neema, Bwana we nao, umebarikiwa, tumbo lako limebarikiwa, sio? Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu Kristo mzaa. Nisaidie. Twende basi tuombe. Na Yesu Kristo nini? Kuliko wanawake wote. Wanaume wote. Wanawake wote. Twende mpaka mwisho pale. Salama iliyo umejaa, Bwana we nao. Tumpigie makofi mama wa Yesu. Tupige makofi. Unaanza kwa hizo ndo sifa zio bora. Tunamtaka mwanamke atakayekaa kwenye kiti kitakachobeba sifa. Haleluya. Hata siku utakapozikwa, come on. Siku umezikwa, watoto wako wawashe magari. Sema ndio baba. Semeni, mbona msemi? Wawashe magari kwenda kutembelea mahali alipolala nani? Hawaendi kuabudu, wanacheki tu. Wanaangalia mama, mtoto wa kwanza ni fulani, mtoto wa pili, mtoto wa tatu ni mimi. Mama umelala wewe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Tazama mimi hapa ni fulani, mimi ni nabii, mimi ni mtume. Haleluya. Wala kunipa kileo. Ulinionya nisitembee na wanawake ovyo, ulinionya nisio mvivu kwenye kusoma. We nani umwache mamako? Nani? Lakini usipokuwa hivi utazikwa, kaburi lako litakuwa na majani, manyasi mpaka juu, alafu pale juu wanalala panya. Nitawafundisheni wangapi utani niwafundishe mambo haya. We have to go pay a visit over there. Hatuombi sisi, hatuombi watu waliokufa, lakini tunakwenda kuangalia thamani. We babako amelala, umesikia, mwenye thamani. Watu wanakimbilia kwenye miji yenu, watu wanasaidiwa. Oh, come on, somebody say amen. Watu wamepewa mitaji, watu wamepata heshima. Baba kalala, baba alisoma na degree zake 7, baba amesoma na PhD, baba come on amelala, afu unaliachia kaburi lake kama nyani. We mbona watu wanakwenda kutembelea kaburi la Yesu? Ile tena Yesu wewe hayuko pale.
Unajua Yesu anatuenjoy sana hivi jamaa hii. Lakini kwa sababu ya imani ngoja niwabariki. Yesu alijua kuna watu wanajenga makaburi vizuri, lakini chini ni kuna mifupa. Sasa kule mbele nitakwambia nini maana yake. Mifupa ina thamani. Nafsi ya mtu inajengwa kwenye hii bones. Ndio maana wakati mwanamke anaumbwa anatoka kwenye ubavu wa nani? Wa mwanaume. Mungu hakumwambia Adamu huyu ndio mke wako. Mungu alimwambia, Mungu alimwacha Adamu aseme. Adamu akasema wewe ni nyama ya nyama yangu, sema amina. Wewe ni mifupa ya mifupa yangu, sema amina. Maana nafsi ya Adamu inatambua ya kwamba huu ni mfupa wangu, kwa namna yoyote sitaiacha. Hii hapa ni nafsi yangu, kwa namna yoyote sitaiacha. Hii hapa ni kiti changu. Kwa nini mnaachana leo kwenye ndoa? Na ndio maana Adamu na Hawa walipomkosea Mungu, Adamu hakumwacha mke wake, akamkamata. Umeona pale kwenye Mwanzo sura ya 3, umeona eh? Ule mstari wa ngapi pale? Mstari wa 18, mstari wa 20 mpaka 23, anasema akamchukua mke wake. Alafu Mungu akasema, akamwasema jamani, hawa watu watoe hapa, tuwaondoe. Maana yake watakuwa kama nani? Watageuka, watakuwa kama sisi. Maana watajua sasa mema na mabaya. Tuwatoe, wakafunga mlango. Mungu afunga mlango, nendeni huko. Kwa sababu ninyi mmeumbika, mmekuwa kitu hiki kimoja. Leo mtu unaoa, unampiga mke wako. Mtu unaoa, unatemea mate mke. Leo utaeleweki. Na ndio maana hata ukija kwenye huduma, mchungaji lazima uwe na kiti chako cha enzi. Kuhani, nabii, lazima tujue kiti chako cha enzi ni kipi, mamlaka yako ni ipi. Una mke, mke lazima ajue baba huyu nabii, huyu ni mtumishi wa Mungu, kiti chake cha enzi ni hiki hapa. Mimi kama mke na heshima na kibali cha maisha yangu mpaka hapa. Unanielewa? Kuna wakati kila mmoja aanze kuheshimiana kwenye viti. Sema lazima nianze kumheshimu mwenzangu. Kuna wakati brother, unaweza kumkuta mtoto wako, binti yako unampenda sana wewe, unamkuta mke wako amemlalia na mfinya makucha, mwache amalize, ameona tatizo. Lazima maana yake wewe unatengeneza kaubaya, kale kaubaya, baadaye huyu atasema unaona, mimi wakati namuonya wewe ulikuwa unafanya nini? Unamkingia. Wakati bakora zinapigwa unampenda sana mtoto wako kiume, najua. Wakati anakuja tandika bakora hapo, mwambie tu usivunje nini mfupa, sawa? Bakora zinyoshwe vizuri, kwa sababu watoto lazima wasinyimwe nini mapigo. Bakora zinyoshwe vizuri. Mtoto ananyoka hivi baba. Asiri ni mbaya. Andiko langu la mwisho tunasema Ezekiel sura 16. Ezekiel sura ngapi? Ya 16, andiko langu la mwisho hilo. Tumalize hapa afu tutamshangilia Bwana Yesu. Leo ni teaching, Ijumaa kesho ni prayer mwanzo mwisho. Amen. Prayer mwanzo mwisho. Na mimi kwa neema ya Kristo nitasimamia haya maombi. Mnipigie makofi. Ezekiel sura 16 mstari wa 2 mpaka wa 5, tuangalie pale.
Biblia inasema, mwanadamu hujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Tuangalie. Mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Namba 3, useme
useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka kwa nchi ya Mkanaani.
Asili yako, wote tuseme asili yangu.
Asili yangu.
Sasa asili ndio inayoumiza. Asili ndio inakufanya wewe usifanikiwe. Asili, narudia asili. Asili ni eneo la kuangalia sana. Ndio maana kwenye kushinda ukatizi tukasema hivi, jambo la kwanza ni kumpokea Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni njia, uzima na kweli. Inawezekana asili zetu sisi ni kuabudu mizimu, tunaelewana? Inawezekana asili yetu sisi ni kulewa sana. Viti vyetu ni ulevi, viti vyetu ni uzinzi, viti vyetu ni hasira. Kwa hiyo asili inatakiwa ifanye nini? Twende kule mbele, anasema useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu, asili yako na kuzaliwa kwako toka katika nchi ya Mkanaani. I don't know kama mdisplay kule mwanangu. Mwamori alikuwa baba yako. Unaona anataja nani? Mwamori baba yako, mwenyekiti. Anacho kiti hicho. Anasema nani tena?
Mama yako alikuwa Mhiti.
Unaona makabila zinatajwa hapo.
Let's go there, number 4.
Na katika habari ya kuzaliwa kwako,
Na katika habari ya kuzaliwa kwako,
siku ile uliozaliwa,
siku inatajwa. Na nakumbuka siku yake aliyozaliwa. Siku, baadaye nitakufundisha siku zina maana. Lakini baadaye nitawafundisha majina yenu. Sema amina. Jina lako linaamua hatima yako.
Amen.
Your name is your destiny.
Jina lako ni hatima.
Tunakubaliana, your soul is your destiny.
Nafsi yako ni hatima yako.
Na tukasema your destiny is your soul.
Hatima yako ni nafsi yako.
Kwa hiyo jina lako ni hatima yako.
Oh yes.
Kwa hiyo usione aibu baadaye kubadilisha jina lako. Mnanielewa vizuri hapo?
Amina.
Sisi tunapaga, si ndivyo? Na hapa tunabadilisha jina. Ya kuna jina la haki yako. Wewe umepewa jina ni nani? Unaitwa Shada au Kishada. Kishada ni kipepeo, ni nani? Ni kipepeo. Unaitwa Shida. Unaitwa nani?
Majuto.
Mawazo. Masumbuko. So kila jina, hata wewe unaitwa Christopher. Tafuta hiyo Christopher na maana gani? Maana umechukua majina ya wenzenu kule, ina maana. Unaweza kushangaa unaitwa jina labda nani, si maana yake ni mzimu wa nani. Wakati nimepewa jina langu nikatafuta sana. Kwa sababu mwenye jina hili ni padre alishalala sasa hivi. Na alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nilipotafuta maana jina langu, maana yake ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
Tena msana ni mtumwa wa Mungu, mtumwa, na ni kweli ni mtumwa wa nani?
Wa Mungu.
Ndio maana Mungu amenipa neema ya kutokuchoka. Nimetoka mzigoni, sawa? Nimemtumikia naye Kaisari na kuja namtumikia Mungu. Namtumikia Mungu na tu, ya come on. Mtu mmoja pokea hiyo roho kwa jina la Yesu.
I receive.
Ukafanye kazi sana, umtumikie Mungu sana.
I receive.
Tumikie Mungu sana, fanya kazi sana.
I receive.
Nataka uondoke na hii kitu. Asili ya kuzaliwa kwako. Siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Hukuonywa kabisa. Anasema wala kuoshwa kwa maji usafishwe. Hukutiwa chumvi hata kidogo, wala kutiwa katika nguo kabisa. Leo unashangaa watu wanatembea mtu mkimya sana, jamaa mkimya sana yule. Sio ukimya bro. Kitu alichokalia kimemfanya awe hivyo. Na mbaya sana amefanikiwa hivyo hivyo. Anafanya maamuzi mazito. Mtu anaweza kafika mahali anaamua kunyonga mtu. Ndio amekuwa rais sasa. Unanyonga watu 1000. Hujui from nowhere. Kuna vitu viko hapa. Shika mkono wako kwenye moyo, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Moyo wangu ndio kiti cha enzi cha heshima.
Moyo wangu ndio kiti cha enzi cha heshima.
Nafsi yangu ndio kiti cha enzi cha heshima yangu.
Nafsi yangu ndio kiti cha enzi cha heshima.
Mahali panapotoka utawala.
Mahali panapotoka utawala.
Mahali panapotoka heshima.
Mahali panapotoka heshima.
Mahali panapotoka nguvu.
Mahali panapotoka nguvu.
Ewe moyo wangu.
Ewe moyo wangu.
Pokea nguvu sasa.
Pokea nguvu sasa.
Ninakutoa mahali pa chini.
Ninakutoa mahali pa chini.
Wewe ndio kiti changu.
Wewe ndio kiti changu.
Wakati unakiri, sikiliza, kuna watu mnasikiaga pengine ndugu ulikuwa unaona wana majini, mnasikia mapepo yanasema hiki ndio kiti chetu. Wangapi wamesikia maneno kama haya? Wangapi wamekusikia maneno kama haya? Tuachie kiti chetu. Mnaweza kuona? Kwa hiyo nafsi yako inatekwa, majini yakishakamata yanakufanya kwenye kiti kabisa. Serious. Wanakukalia, wanapanga vikao usiku na wewe unabaki hapo. Unakuwa ni mtu tu wa kuzalisha mazao, unakuwa ni mtu wa kufanya biashara sehemu yoyote, lakini wewe uendelee. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante kwa kunipenda.
Asante kwa kunipenda.
Asante kwa kunifundisha.
Asante kwa kunifundisha.
Natangaza nguvu mpya.
Natangaza nguvu mpya.
Shangilia Bwana Yesu. Toa sadaka yako hapa, tukutane kesho siku kama hii.